Ndio, habari kila mmoja, habari za wakati huu, na imani wote mko vizuri na mnaendelea vizuri kabisa. Bila kuchelewa, naomba niweze kuji-introduce kwa ufupi na kuweza kueleza sisi ni nini tunachofanya hapa. Jina bado hatujapata, lakini liko jikoni na tunategemea kujiita OQP Community Network, ambayo kwa sasa ni muunganiko wa watu ambao tuna share information positive kwa pamoja ili kuweza kujengana. Wote tunajua kwamba changamoto kubwa ya sasa hivi hasa kwa jamii za Kiafrika na hususan jamii ya Kitanzania, wengi au majority ya watu tuna struggle kwenye upande wa finances, na ndicho hicho kitu ambacho kinakuja kuitwa kama poverty, na ndio maana hata nchi nyingine zilizoendelea wanapozungumzia poverty, wanapozungumzia struggle financially, Afrika huwa ni nchi ya kwanza, I mean huwa ni continent ya kwanza kuitaja, Tanzania ikiwemo pamoja na nchi nyingine nyingi. Na hii sio kwamba ni fabrication, ni mazingira ambayo yapo na yamechangiwa na namna nyingi sana, ziko factors nyingi ambazo zimechangia hili, ila mojawapo kati ya hayo yote ni kuweza kulack ile mentality ama ideology ama attitude ambayo inahusiana na mambo ya fedha. Na tukisema inahusiana na mambo ya fedha, hatumaanishi accounting knowledge, kwamba kusoma accounting ujue namna ya kuandaa zile statement, hapana. Lakini hii inajumuisha decision making capabilities, mentality, ideology, unapokutana na opportunities, unawezaje kuzitambua, unawezaje kufanya mambo ya msingi, kwa mfano kama savings na vitu kama hivyo. Kwa vitu kama 10% saving, saving for a rainy day ni vitu ambavyo huwezi ukafundishwa. Sidhani, sijasoma accounting, lakini sijaona kwenye vitabu vya accounting wamemention vitu kama hivyo wa kuwafundisha wanafunzi wao. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu anasoma kuwa financial manager ama anasoma kuwa accountant, lakini mwisho wa siku hana ile ambayo baadhi ya watu wanaita financial literacy, ambayo inamwezesha mtu kuweza kuexcel financially. Sio tu unasoma alafu inafika point unaenda kumtegemea mwajiri aweze aanze kukulipa ili uweze kusustain. Lakini tunachozungumzia financial literacy ni ile ambayo inakuwezesha kuexcel financially. Ifike point uwe una uwezo wa kuafford mahitaji yako ya kifedha bila stress, uwe una uwezo wa kugenerate, una accumulate na kuendelea kugenerate pesa kupitia systems ambazo unakuwa umezijenga, uwe na uwezo wa kuishi stress free life katika uzee. Maana yake inafika point umeretire, lakini still unaishi bila shida. Ila kwa mazingira sasa hivi unaweza ukawa professional, una talent kubwa na unafanya kazi, unalipwa hela nzuri sana, ila ikifika point yule mwajiri wako ameamua kwamba hakuhitaji tena, you are in trouble. Ama inafika point yule umezeeka sasa unatakiwa utunzwe, zile pesa zako za retirement zote ulizokuwa unaweka kwenye akaunti yao, sasa wao wanaamua wewe unatumiaje, sio wewe unaamua usitumiaje. Kwa hiyo wataamua kukupa 200,000 ama 500,000 ambayo inaweza isikidhi mahitaji yako. Kwa hiyo financial literacy tunazungumzia ni namna gani unaweza kuovercome haya mambo, na sisi ambao tumeamua kukama pamoja tumeamua kuanza kujielimisha, kusoma kwa pamoja na kujielimisha kwenye haya mambo ya fedha, ni maamuzi gani tuyafanye, ni taarifa gani tunapaswa kuwa nazo kichwani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mojawapo, na kwa kuanza kabisa tumeanza hii program Januari 2022, Januari 3 ilikuwa na kitabu chetu cha kwanza ilikuwa ni hiki The Automatic Millionaire by David Bach, na ni kitabu ambacho kimekuwa kizuri sana, kimezungumzia mambo mengi, sio mengi mengi sana, lakini ni mengi kwa maana ya umuhimu wake, na naweza nikaangalia kidogo hapa kwenye table of content ili tuweze kujua kiujumla imekuwaje. Kwa mfano wameelezea stories za watu ambao wamefanikiwa kuwa millionaires kwa kupitia hii technique ambayo anaita Automatic Millionaire Technique, lakini pia amezungumzia mambo ya latte factor. Amezungumzia kuhusu namna ya kujilipa kwenye hii mishahara yake ya kila siku anaipata. Amezungumzia pia namna gani unaweza ukafanikiwa kufanya hii michakato ya kujilipa mwenyewe automatic. Lakini pia wamesisitiza kwenye namna ambavyo unatakiwa kusave for a rainy day.
Ila pia kuna namna gani umuhimu, lakini pia namna gani una uwezo wa kuanza kumiliki nyumba yako mwenyewe. Alafu kuna kuishi bila madeni, lakini pia namna ya utoaji. Kwa hiyo ni kitabu ambacho si kikubwa sana, lakini kimezungumzia mambo mengi na kwa uzito wake, na ndicho kimekuwa kitabu chetu cha kwanza kusoma na kumaliza. Na hivyo kwa siku ya leo ni siku ambayo tunakutana na kuweza kujadiliana kiufupi, kuweza kuona ni namna gani tunajifunza kwanza by theory, tunajifunza kitu gani kipya kutoka kwenye hichi kitabu, lakini zaidi ya hapo tunapeana changamoto kwamba umejaribu kufanya nini kwa vitendo kutoka kwenye hicho unachojifunza. Na hatuishii tu hapo, lengo letu pia baada ya sisi kujifunza na kujaribu kufanya kwa vitendo, lakini pia tunawafikiaje watu wengine, kwa sababu kama ambavyo nimetangulia hapo awali nimesema kwamba wako watu wengi ambao tuna struggle financially, sio kwa sababu tu hatuna pesa, lakini kwa sababu hatuna mentality, hatuna information, hatuna uwezo wa kufanya decisions. Na hizi taarifa ambazo tunapeana sasa hivi ndizo ambazo zitatusaidia kuweza ku reach out to other people katika community zetu na watoto zetu na vijana wengine, ili kwa pamoja tuanze kubadilisha ile environment ambayo inatuzunguka. Na naamini kama tukienda kwa muda tukafanikisha hii program, basi tunayo opportunity kubwa sana ya kuweza kubadilisha ile future ya Afrika tofauti na ambavyo inaonekana sasa hivi. Na bila basi kuongea sana, nikianza kwa kujitambulisha, mimi naitwa Ezekiel Obadia Kuhoga, niko nchini Finland. Na huku nilikuja kwa ajili ya masomo, ila sasa hivi nipo nafanya kazi hapa na pale na kujaribu kusurvive. Na zaidi ya hapo niliguswa na namna ambavyo hali zetu zinaenda, na kila mtu amekuwa na complain kuhusu education, haifundishi watoto wetu mambo ya finances, haifundishi watoto wetu namna ya kujiendeleza. Kwa hiyo nikaguswa na kuweza ku come up na hii vision. Hivyo naomba muweze kutusikiliza, lakini pia mnaruhusiwa kujoin us pale ambapo mtaona inafaa. Asante sana. Na kwa kuanza niko na mshiriki mmoja, wengine wanaweza wakaja wakajoin baadaye, lakini niko na mshiriki mmoja ambaye anaitwa Dennis. Nadhani nitampa nafasi na yeye aweze kujitambulisha vizuri. Dennis, karibu, labda utuambie na wewe kiufupi, labda wewe ni nani watu waweze kukufahamu.
Asante, naitwa Dennis Paulo Chambulikazi. Mimi niko Tanzania, napatikana Dodoma to be exact right now. Lakini shughuli zangu ni za movement sana. Kama sasa hivi naongelea nikiwa Iringa mjini. Nafikiri program ni nzuri sana kama mwenyekiti ulivyozungumza hapo kwamba kwa mitaala ya elimu zetu kiujumla, elimu ya kifedha haipo actually kwenye mitaala, namna ya kuhifadhi kile unachokipata, unachokiingiza, namna ya kukitumia, kuwekeza, namna ya kusave na vitu kama hivyo havipo kwenye mitaala. Kwa sababu most of the time ni kama wewe umebahatika kupata mzazi au watu wa karibu ambao wana hizo elimu wakakufundisha, ndio utaweza kuwa step ahead, lakini otherwise ndo kama vitu kama hivi ambavyo vinaweza kutusaidia kwenye kusoma na kufanya discussion kama hivi tunaweza kupiga hatua, kwa sababu most of the time utakuta mtu umezaliwa, umeingia shule, unasoma tu labda kama hizo account, bookkeeping na nini, lakini elimu ya kuhifadhi na kuitumia vizuri hela yako hauna. Unajikuta ndo hayo mambo, mara unajikuta labda uko kwenye madeni na unatokea kazi inaisha, unashindwa cha kufanya. Kwa hiyo ili swala na hii group na hiki kitu ni kizuri sana na kitatusaidia na pia watu wengi ambao watakuwa interested kuendelea kujifunza na sisi. Itakuwa ni swala zuri sana kwa ajili yetu sisi na vizazi vya baadaye.
Asante Marius Ngido, naona amejoin na sisi. Okay, asante sana kwa utambulisho mzuri. Marius, karibu sana. Nadhani anaweza akawa anapata shida.
Okay.
Sijamuona na imani ataweza kumanage. Hebu ngoja niangalie message.
Aha, Marius, karibu sana. Sijui kama una uwezo wa kutusikia, naomba uconfirm tafadhali.
Angewasha mic labda inawezekana the same issue nilipata mimi awali.
Na ni afadhali ume experience hiyo, wewe utakuwa kiongozi wa kuweza kuwasaidia sasa wengine technically kuelezea ulicho experience. Okay, naona anaendelea kustruggle. Basi wakati anaendelea kustruggle,
Labda
ngoja tuendelee na discussion. Sasa moja kwa moja tunaweza tukaingia kwenye nadhani atakuwa na struggle pia kwenye mtandao.
Okay.
Tunaweza tukaenda moja kwa moja kuenda kwenye discussion ya hichi kitabu. Niambie kwa upande wako Dennis, wewe unazungumziaje kitabu in general mpaka sasa hivi kabla hatujaweza kuingia ndani na kujadili chapter moja moja kiundani zaidi. Wewe unazungumziaje hichi kitabu? Je, unadhani kiko relevant kwenye mazingira ya Kitanzania? Maanake tunaona kabisa kimezungumzwa, kimelengwa kwa watu wa Marekani haswa kwa mwandishi, lakini je, unadhani kama sisi wa Tanzania tukikisoma kinaweza kikawa na msaada kwetu?
Yes, kiko very relevant na hata utakuta mambo ambayo ni tofauti ni ndogo sana, unaweza ukaya transfer kulingana na hali ya Tanzania. Kwa hiyo kiko very relevant. Hamna sehemu ambayo unasema kwamba labda hiki ukikisoma hauwezi ukiapply Tanzania, hapana.
Yes, ni kweli. Karibu sana Marius. Hapa sisi tulikuwa tumeshaanza toka na dakika 10 na tumejitambulisha kwa sisi wawili, labda tukupe nafasi na moja kwa moja kuweza kujitambulisha alafu tuendelee na discussion yetu.
Kwa majina anaitwa Marius Samuel Ngido, ni member wa group hili Automatic Millionaire na nimekisoma pia kitabu cha The Automatic Millionaire.
Okay, asante sana. Dennis alikuwa ameanza kuzungumzia in general yeye anaonaje kitabu. Mimi pia nilikizungumzia wakati nimeanza hii program. Labda pia na wewe utupatie view zako, wewe unakionaje kitabu kabla tujaingia ndani kuzungumza? Je, unakionaje kitabu kinafaa kweli kwa kumfundisha mtu au mtoto kwa mazingira ya Kitanzania? Unasemaje?
Kitabu kinafaa hasa ukihusianisha na mazingira tunaoishi kila siku, kitabu kinafaa, na pia ukizingatia katika maisha ya kila siku, ukizingatia vijana wengi kwenye kusoma vitabu waga ni ngumu, lakini kama unapata muda wa kukipitia kitabu hiki unapata more experience na vitu vingi vya kufanya kama kijana katika maisha ya kila siku.
Yes, ni kweli kabisa. Yeah, ni kweli kabisa. Basi ngoja tuende moja kwa moja tuweze kuangalia sasa ni kitu gani ambacho kimejiri ndani ya hichi kitabu na ni kitu gani tunachoweza tukajifunza, na labda pia kwa kurudia tena, lengo kubwa la kuweza kuwa na hii program na hasa katika hii YouTube, cha kwanza ni kuweza kujadiliana sisi kwa sisi, kujua umejifunza kitu gani ambacho unaweza ukampa mwenzio naye akajifunza, lakini zaidi ni matamanio yetu kuweza sasa ku reach community nje ya hapa ya wale ambao wanashindwa kujoin na sisi kwa sababu community yetu ni ndogo, ina watu nadhani kama 36, ila kama tuna uwezo wa kureach watu wengi zaidi, kwa nini sasa tusifanye hivyo? Basi ndivyo lengo la kuweza kuwa na hii session. Tunavyoendelea kujadiliana tutaipost, itakuwa YouTube, na kupitia YouTube basi tunaamini tuna uwezo wa kuwafikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo katika majadiliano yetu pia tunakuwa tunalenga namna ya kuweza pia kuwafungua watu wengine hasa kifikra kwenye mambo ya pesa. Sasa nikienda moja kwa moja, kwa mimi nimebahatika kuja na hard copy hapa na nadhani ndio itakuwa inaniongoza kuweza kufanya discussion. Labda tuende moja kwa moja kwenye chapter ya kwanza ilikuwa Meeting the Automatic Millionaire. Na katika Meeting the Automatic Millionaire hii imezungumza tu in general, ambapo baadhi ya vitu vimekuja kuelezewa huku mbeleni, Lakini hapa kuna zile stori za wale watu ambao sikumbuki majina mpaka niangalie, ila ni mara nyingi huwa ni fictional names wanazo, though wanaweza wakawa ni watu halisi. Kuna pointi moja imezungumziwa kwenye looking rich versus being rich. Labda tu ningetamani tuanze hapa, labda nianze kwa Dennis. Wewe unazungumziaje hii point? Kuna point moja ilikuwa looking rich versus being rich. Nakumbuka kwenye hii point walikuwa wamezungumzia kwamba kuna huyu ambaye alikuwa anawahoji hawa Sue pamoja na nani yule haya majina, Jim na Sue walikuwa wanahojiwa na huyu ambaye ameandika hichi kitabu, na katika kuhojiwa ikaonekana wao wanavaa kawaida sana, hawana vitu vya gharama na vitu kama hivyo. Wewe unazungumzia, je, hii inachangia kwenye mtu kutafuta kuwa kufanikiwa kifedha tufanye kwenye kuvaa vitu vya gharama au kuvaa vitu vya kawaida sana, au wewe unaona ina mchango gani kwenye kutafuta?
Yes, nafikiri ukianzia na hilo na kiujumla na kila decision ambayo unaifanya financially, either iwe kuvaa au kwenye maisha ya kawaida, ina impact kubwa sana kwenye mafanikio yako kifedha. Kwa hiyo kuanzia kwenye kuvaa, unaweza ukaamua kuvaa ili kuonekana labda una tajiri kiasi gani, au kuvaa ili kuonekana labda una uwezo kiasi gani, lakini ina kuimpact wewe kwenye hali yako ya kifedha. Kwa hiyo nafikiri ni ukiangalia kiujumla ni kwamba every decision unayoifanya ina kuimpact wewe kwenye hali yako ya kifedha na kwenye yani hali yako ya kifedha kiujumla. Kwa hiyo hilo ndio naweza kulisema. Kwa hiyo kila decision unayoifanya kutokea kwenye kuvaa, kwenye kitu chochote unachokifanya kinachohusisha fedha kina impact wewe hali yako ya kifedha. Kwa hiyo sasa kama wewe unapata shilingi 100, unaamua kuvaa shilingi 80, alafu ukala inayobakia uka expenditure nyingine kama inabakia, ina maana utakuwa ufanye chochote baada ya hapo. Kwa hiyo yeah, that's it.
Marius, unaweza kuongezeaje kwenye hiyo point?
Yeah, siko mbali sana na Dennis, lakini looking rich ni kwamba wewe unakuwa unajionyesha kwamba una kipato cha fedha kiasi gani kwa muonekano wa nje, lakini in reality mfukoni unakuwa hauna chochote, hauna kitu. Kwa hiyo unaweza ukajikuta mtu anavaa labda suti nzuri, ana saa ya gharama, cheni, lakini kiuhalisia ukienda mfukoni mwake unaweza ukamkuta hana hata hela ya kula kwa siku hiyo. Kwa hiyo looking rich unakuta mtu hana ule mwelekeo kufanya mikakati yake ili aweze kufanikiwa au kufikia target fulani.
Kabisa.
Ila being rich, mtu unakuwa una kipato na unaweza kujikimu mahitaji yako.
Yes, ni kweli, ni kweli. Lakini pia na mimi pia nimekutana na hilo. Nadhani pia Marius umeniambia ulikuwa umepitia pia kitabu cha Poor Dad Rich Dad na mle pia amezungumzia vizuri kabisa hili swali.
Yeah.
Okay, kuna mtu ana join, Mr.
Yeah.
Yared. I hope atafanikiwa kujoin vizuri. Karibu sana Yared. Okay, bado ana connect. Okay, katika kile kitabu pia nilikuwa nimejifunza kitu ambacho kimezungumziwa hapa. Kwenye look rich sio tu naungana pia na ninyi wote, lakini sio tu kwenye kuonekana, lakini hata kwenye lifestyle in general. Kwa mfano, mfano mmoja wapo ni kwamba unaweza kuwa umeajiriwa kwenye kampuni moja ambayo inalipa vizuri, labda kwa mfano Huawei, ama let's say Microsoft ama nini, na wanakulipa hata milioni 10 kwa mwezi. Kwa hiyo unaweza kujikuta katika ile milioni 10 unaolipa kwa mwezi, wewe unachoweza kufanya ni unajenga nyumba yako moja ya gharama sana, unaweka ufukweni, alafu unanunua gari moja expensive, labda sport ambayo iko on chart kipindi hicho, unaendesha vizuri, na ni kweli iko kwenye mshahara wako vizuri, unafanya spending zile kubwa sana, lakini mwisho wa siku unajikuta kwamba Hauna chanzo chochote cha pesa ambacho kinaweza yani ambacho kina generate sasa ile income yako ambayo unayopata, hauna chanzo chochote. Kwa hiyo unakuta siku ikitokea hawa Huawei wakasema basi sisi na wewe hatuwezi tena kuendelea na mahusiano tu, tufanye kwa mfano, imetokea ajali, ulikuwa una program mikono haipo tena bahati mbaya, ama imetokea namna nyingine yoyote ile ukashinda kuendelea kufanya ile kazi, basi unajikuta kwa sababu ya vile vitu vya gharama ulivyokuwa navyo ulikuwa unaonekana tajiri, lakini kiuhalisia ulikuwa hauna kitu. Na baada ya source kukatika, unajikuta tena kila kitu kinapotea kimoja kimoja. Na mfano mmojawapo ambavyo havijatolewa humu, lakini vimetolewa kwenye kitabu kama hicho Rich Dad Poor Dad, amezungumzia hawa watu wa kama celebrities kwa mfano. Unakuta mtu amekuwa maarufu sana, amekuwa peak kipindi chake cha let's say ni mcheza mpira, anapata pesa nyingi sana mpaka wote mnatamani mngefika kwenye level yake, ila wengi wao baada ya kuondoka kwenye ile peak, wengi huwa wanakuja kwenye maisha ya kawaida sana, mpaka mnajiuliza huyu ilikuwaje? Ila kumbe ukweli ni huo kwamba alikuwa anapokea income nyingi na akawa anafanya vitu vingi kuonekana ni tajiri, ili hali sio tajiri. Na wengi wana tafsiri utajiri kwamba ni hali ya wewe kuweza kuwa na uwezo wa kugenerate, kwamba katika ile shilingi moja unaopata ikagenerate shilingi nyingine moja inapata, wewe ni tajiri hata kama haujaonekana kuwa na tajiri wa kipesa katika mazingira ya nje. Karibu sana Yared, na kabla tujaendelea, tafadhali naomba utumie nafasi kuweza kujitambulisha kwa kifupi, alafu tuendelee na discussion.
Asante sana. Ya majina yangu naitwa Yared Peter, niko pamoja na nyie kwenye kikao. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hiki kikao kizuri kabisa. I think this is my 20 or 30 meeting. I've been conducting these meetings, the official meeting in my office. Yeah, kwa hiyo sio mgeni wa vikao vya namna hii, ni vikao vizuri vyenye tija. Sema basi tu nilipata changamoto kidogo ya kiafya. Nilipata ajali mbaya sana ya gari, lakini namshukuru Mungu afya yangu imeendelea kuimarika.
I see, pole sana. Pole sana.
Yeah. Na mpaka sasa hivi ni leo nimejitahidi kusogea sogea, nimefika peji kama ya 184 hivi ya kitabu changu kile. Kuna akili inaendelea kufunguka na naendelea pia kupitia pitia vitu vingi sana, na baada ya kupona tu nilivyoenda kuanza kazini, kuna kafomu nilijaza baada ya kitabu hiki hiki, kuna kafomu nilikajaza. Kwa sasa hivi nakatwa 100,000 kutoka kwenye salary yangu, inaenda automatic kwenye special account, kitu ambacho sikuwa nafanya. Maisha tu yalikuwa yanaenda enda tu hivyo hivyo. Kwa hiyo I'm sure kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3 ndo wameanza kunikata. Kwa hiyo ni si challenge, lakini mimi kwangu naiona nimeshinda kwa sababu siwezi kwenda kublock hiyo covenant ambayo nimesaini. Na muomba Mungu anisaidie na mambo mengine. Vitabu hivi vinafungua, yani ndio sehemu pekee ambayo tunapata maarifa. Sasa if we meet like this, tunapopata neema ya kukutana na kujadiliana, unapata challenge sababu tunatofautiana namna tunavyo handle issues. Kwa hiyo ni hilo tu, naomba tuendelee na kikao. Naitwa Yared Peter.
Asante sana, asante sana. Karibu pia iPhone Type hapa, hujaandika jina lako. Ukiweza kuandika jina ili niweze kukutambua itakuwa vizuri zaidi, ila karibu uweze kujitambulisha. Karibu mwenye simu ya iPhone ina jina iPhone Type, uweze kujitambulisha kifupi, alafu tuweze kuendelea. Kumbuka ku unmute microphone.
Okay. Hello.
Karibu.
Naomba teknolojia ya bwana ilikuwa ananipiga chenga kidogo.
Hapana shida. Karibu sana.
Naitwa Evodius. Niko Dar es Salaam.
Nafikiri si ni utambulisho tosha.
Yes, inaweza ikatosha. Asante sana kwa kuweza kujoin na natumai tutakuwa na wakati mzuri. Karibu pia Bahati, nimekuona umejoin. Ni Bahati, sina uhakika. Naomba ukaribu uweze kujitambulia Miss Shita. Aha, naona bado ana struggle na network. Basi tunaweza tukaendelea. Tunaweza tukaendelea. Yes, tulikuwa tumetoka kuzungumzia kwenye looking rich being rich. Sasa kuna pointi nyingine moja ambayo iko kwenye ile ile page moja ilikuwa imeandika kwamba we inherited knowledge. Katika ku inherit knowledge ningetamani kusikia kutoka kwenu. Ninyi mnazungumziaje? Je, mnadhani kwa umasikini ulioko hapa sasa, natamani kusikia ile view zenu ambazo ninyi mnaonaje? Je, katika hali ya umasikini wa Kitanzania leo mpaka hapa, ni mnadhani nini kimetupelekea kuwepo mpaka hapa? Je, ni kwamba mazingira yametulazimisha hivyo? Je, hatuna kitu chochote ambacho tumeweza kuinherit kutoka kwa wazazi wetu? Je, inakuwaje ukihusianisha na hii session ya inherited knowledge? Labda ningeanza kukusikia Marius, kama unaweza ukatuambia wewe unaonaje umuhimu wa kwenye kuinherit knowledge na hii program ambayo tunaifanya hapa.
Asante sana. Kwenye inherited knowledge hapa naona katika mazingira ambayo ya kawaida ya kila siku, mtoto anapokuwa katika mazingira fulani, uwezo wake wa kupanuka hautakuwa mkubwa kama hataongozwa kupita katika misingi fulani. Kwa hiyo kama kwa mfano wazazi walikuwa ni wakulima, hawezi kupanuka zaidi akaendelea katika kilimo cha kisasa kwa sababu ndo knowledge aliyoikuta pale na ndo hiyo hiyo anayokuwa nayo katika kipindi chote cha ukuaji wake. Lakini ingekuwa anaweza labda kama angepitia kama hivi vitabu na angepata more knowledge ya kuweza kufunguka na kufikiria ndani zaidi, wengine wanasema outside of the box. Yani angepata mawazo mengi na jinsi ya kuboresha kama ni shughuli ya kilimo pale nyumbani au kama ni business na vitu vingine vya kuweza kufanya product.
Okay, na Dennis, wewe unalizungumziaje hili swala la kuinherit knowledge? Wewe unaona kuna umuhimu gani wa kuweza kuinherit knowledge kutoka kwa, let's say, kwa generation moja kwenda nyingine?
Ni swala jema, ni swala la msingi sana kwa sababu kama tunavyojua mtoto anapokuwa inspiration kubwa na kujifunza kwingi anachukua kutoka kwa wakubwa zake, either kwa wazazi, walimu na kuendelea. Kwa hiyo discussion kama hizi au masomo kama haya au usomaji kama huu wa vitabu, ina maana kama wewe kama mzazi au kama kijana ukiwa una knowledge kiasi fulani, ina maana watoto wako wanaokua utawapatia ile knowledge, kwa sababu labda wewe haukubahatika, labda kwa mfano wazazi wako hawakupa knowledge kama hii. So ukipata hii elimu, ina maana watoto wako watapata hii elimu. Ina maana it's good, itaendelea hivyo hivyo, na wenyewe utawafundisha namna ya kusoma, kuongeza knowledge zaidi ya wewe ambayo umewapatia. Kwa hiyo ni swala zuri. Kwa hiyo generation after generation itakuwa ina maybe baada ya miaka kadhaa tutakuwa pazuri zaidi in terms of financial literacy.
Yes, ni kweli, ni kweli kabisa. Yared, wewe una jambo gani la kuchangia kwenye inheritance ya knowledge hapo?
Aise, nashukuru. Mimi ninayo mengi mengi sana. Wanasema uzee au kuishi kwingi kuona mengi. Tumepata neema ya kutembea maeneo mbalimbali katika kitu ambacho nimeona ni changamoto actually kwa point tu ambayo tunaizungumzia kwa maana ya kuinherit knowledge.
Tunajua kama tumepoteza direction kulingana na sababu mojawapo ni nature ya makuzi na malezi tuliyolelewa, lakini pia mapokeo tuliyoyapokea kutoka kwa ancestors wetu wametutengeneza kwa maana ya kutuandaa kwa ajili ya kuwa wategemezi. Yaani kwa kifupi tu, asilimia kubwa sana tumeandaliwa kuwa wategemezi. Angalia 90% ya wale ambao wamepokea knowledge ya kusema start this, start this, knowledge yao imepanuka sana. Ningetoa mifano kadhaa, ningetoa mifano ya makanisa. Tazama makanisa ambayo yanafundisha knowledge. Makanisa yanayofundisha knowledge hata watu wake wamegrow. Makanisa ambayo yanawaandaa watu kuwa wategemezi tu na kutoa sadaka na kutegemea misaada, angalia wale waumini wao wamedumaa. Sasa sizungumzii huko, najenga tu, najaribu kujenga hoja kwamba sehemu ya pekee ya kumvusha mtu ni kwenye knowledge transfer, awe induced vitu ambavyo vikiingia kwenye moyo wake ataviinduce pia kwa watoto wake, hata through genetics kabisa, yani kwa sababu vinakuwa viko kwenye damu. Tunaona kwa Wahindi wana knowledge, no, business knowledge mfano, eh? Yani hatuzungumzia academic knowledge, is a business knowledge. Kwa hiyo through academic knowledge, through business knowledge, they excel both sides. Kwa hiyo nadhani mchango wangu in summary, kwa sababu najua wachangiaji bado ni wengi, nadhani nitakuwa nimeeleweka vizuri umuhimu wa hiki kitu tunachokizungumzia kuhusiana na knowledge.
Kabisa. Sasa mmoja naona ameshindwa kujoin, najua nashindwa ngoja niweze kujaribu kuchat kwenye grupu. Ndio, nimewajulisha hapa, ikiwa mtu anapata changamoto basi anijulishe tuweze kujua anaunganaje na sisi. Kwa kweli hii ni pointi moja nzito ya inheritance of knowledge ambayo imeweza kuzungumziwa hapa na sambamba na ninyi wengi kama ambavyo mmesema, pia nimepata wasaa wa kuweza kusikiliza pia kuwasikiliza pia wale wahamasishaji motivational speaker wengi, na kitu kikubwa ambacho wanakuja kuongea ni kwamba huwezi kutoa kitu ambacho huna ama huwezi kufundisha kitu ambacho hukijui. Kwa hiyo mwisho wa siku inakuja kumata kwamba lazima uwe nacho kitu ambacho unatakiwa utoe kwa mtu mwingine. Kwa hiyo unakuta kama wewe hautakuwa na knowledge ya kutosha kwenye mambo let's say ya finance ama ya industry ama kitu fulani, usitegemee sana kwamba mtoto wako atakuja kuwa na hivyo vitu. Kitu ambacho kimekuwa ni tofauti niseme kwenye mazingira ya kwetu Kiafrika, maana mimi mwenyewe nimejionea sana sana utakutana na watu ambao wanatamani, watakuuliza wewe unataka kuwa nani, unataka kuwa mbunge, watakwambia soma sana. Kwa hiyo hakuna mtu anakupa mchakato kwamba hapa, aha, kama unataka kuwa mbunge basi hebu pitia moja mbili tatu. Ama mtu anaweza kauliza unataka kuwa nani, nataka kuwa mfanya biashara, basi atakwambia soma sana, atakwambia soma sana. Kwa hiyo hii ndio imekuwa message kubwa sana katika yetu ya Kitanzania, ila na wengi imekuwa hivyo kwa sababu hawana cha kukurithisha, hakuna mtu ambaye anajua. Kwa hiyo wengi unakuta wao ilitokea unfortunately labda kwa factors moja ama nyingine, wao walishindwa kuwa na namna nzuri ya kuweza kupata hizi information ili kuweza kukurithisha. Na pia hata kwa wale ambao wanaamini kwenye Biblia, huko mstari mmoja sikumbuki uko wapi, lakini unamwelezea mtu mzuri ama mtu mwema, unasema mtu mwema ni yule ambaye anaacha urithi kwa watoto wa watoto wake. Na mmoja kati ya urithi mkubwa ambao unaweza ukauacha kwa ajili ya watoto wako na wajukuu zako ni urithi wa knowledge. Unapokuwa una kitu fulani, una information fulani umeipata, na ukampatia mtoto wako na mtoto wako akamjulisha mwingine. Huu ni mmoja ya urithi mkubwa sana ambao unaweza ukauacha. Kwa hiyo ndipo inapokuja kwenye uzito wa inheritance of knowledge. Mbali na hapo, unakuta ndicho kinakuja kutukuta kitu ambacho kinawakuta watu wengi. Kila mtu unalazimishwa kuanza kutoka sifuri. Kwa hiyo baba yako ama wazazi wako ilipofika kipindi chao wakalazimisha kuanza kupigana kuanzia sifuri, kuweza kuuliza kitu gani kikoje, kitu gani kikoje. Alafu baada ya kufika na wao kipindi chao unajikuta umekuja na wewe unalazimika kuanza kustruggle maisha tena kutoka sifuri. Kumbe kama tungeamua kufanya kazi kwa kushirikiana kwa namna hiyo, kwamba hawa wanapata information wanaishusha kwa generation inayofuata, alafu wewe unakuwa sio mtu wa kuanza kutoka zero, ila tayari unakuta msingi umeshawekwa. Ni mfano ambao amezungumza, alikuwa ni Dennis nadhani au Marius, kwamba unakutana na watu ambao tayari kuna biashara wamekujulisha ikoje, alafu wewe inakuwa ni rahisi kuweza kuexcel kuliko kila mara mtu unakuwa unaanza kutoka sifuri, inakuwa ni ngumu sana. Basi tukienda kwenye section ijayo, ningetamani kuanza na ni Evodius nadhani kama nakumbuka vizuri. Kuna issue moja imezungumzwa anasema latte factor. Kwa yeye kipindi hicho akimaanisha kwamba ni zile hali za kutokujali expenses, kwamba zinachangia mtu uweze kushindwa kufikia lile goli la utajiri. Wewe unazungumziaje kwenye hii latte factor? Unadhani ina tija kweli kwenye kusaidia mtu kucontrol maisha yake na hatimaye kufikia utajiri?
Samahani, unaweza ukaja tena.
Aha, sawa sawa. Basi ngoja nirudie tena taratibu. Umefanikiwa kupitia chapter moja kwenye kitabu yeye mwandishi ameita latte factor.
Ndugu Ezekiel,
Naam.
naomba niseme kwamba mimi nilikuwa na changamoto kidogo ya muda, kwa hiyo sikuweza kupitia kitabu, yani nilipitia introduction tu kule basi.
Sawa.
Baada ya hapo sikuweza kupitia kitabu, lakini nimependa kujoin kwa mantiki ya kwamba kuona wenzangu wamefikia wapi na ikanimotivate pia iweze kunimotivate labda na mimi niweze kufika mbele zaidi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sina experience zaidi ya kitabu kinasema nini au kinataka nini zaidi ya kulearn from you guys. Labda next year, I mean next book naweza nikawa tuko on the same page. Nilikuwa na mambo kidogo yamenitinga,
Sawa sawa, wala hilo halina shida kabisa. Na basi una uwezo wa kuendelea kuchangia wakati basi nitawapa nafasi wengine wakitoa mawazo na wewe utakuwa umeshapata idea fulani, alafu nitarudi kwako pia niweze kupata pia na mtazamo wako na wewe unasema.
lakini Sawa sawa.
Ndio.
Sawa sawa ndugu yangu, na kwenye inheritance of knowledge hapa nimewasikiliza jinsi nilivyochangia, na mimi nilikuwa na kitu cha kuongezea.
Yes.
Mimi naona ni kitu cha msingi sana mtu kurithi maarifa kutoka generation moja kwenda generation nyingine.
Ndio, karibu. Ndio.
Kwa nini? Wewe umeongea vizuri, umesema watu wanaanza sifuri tena. Unajua, unapokuwa na mtu ambaye ameshafanya kile kitu na wewe ukaishi yale maisha au ukamuona akiishi katika yale maisha, kuna kitu unajifunza. Kwanza anakumentor, anakuinspire, lakini pia unaona wapi anakosea na wapi anapatia. Kwa hiyo mwisho wa siku unagundua kwamba unakuja kurealize kwamba kuna au unaona gap kati ya reality ya maisha ya kipindi hicho, uwezo wake mtu husika, na wewe ulipo, kwa sababu wewe ni next generation. Kwa hiyo unaweza pia ukajifikiria zaidi au ukajua sehemu gani unaweza kuongeza nguvu kama unataka kwenda katika uwanda huo, sehemu gani unaweza ukaongeza nguvu kufuatana na gap ambalo umeliona generation ya nyuma lilikuwepo, wewe pia ukafika mbele zaidi ya generation ya nyuma. Kwa hiyo ni kitu cha msingi sana, kitu cha msingi sana kulisisha maarifa ya kitu ambacho especially kwenye biashara, maarifa ya kibiashara ambayo ulikuwa nayo kama previous generation then to the next generation. Amini kama huyu mtu ana lengo kuu La kufanikiwa, akijifunza kupitia lifestyle ya kwako wewe, kupitia wewe ulivyokuwa unaendesha biashara, kupitia wewe ulivyokuwa unafanya mtindo wako wa maisha, your expenses, your income, ulivyokuwa unaziweza kuzimanage, ulivyokuwa unatengeneza budget, anaweza akaenda mbali zaidi kwa kuona ule utofauti, kwa kuona lile gap, kwa kuona ile difference kati ya generation aliyopo yeye na generation hiyo ya nyuma ambayo ni mzazi wake, au anaweza akawa kaka yake, au anaweza akawa mtu yote. Kwa hiyo unaona ni kitu cha msingi sana kurithisha maarifa kutoka generation moja kwenda generation nyingine.
Yes.
Asante.
Ndio, asante sana, asante sana kwa mchango. Yeah, na wewe unaungana na sisi wote kwamba kwa hiyo mwisho wa siku wote tukitafakari kwamba kuna umuhimu huu wa kurithi knowledge ili kuweza kuendelea. Sasa na sisi natakiwa tuendelee kwa kujiweka kwenye ile nafasi ya kwamba tutapata watoto, tuna wadogo zetu ambao katika siku moja wanatakiwa watutegemee kwenye haya mambo. Akakuuliza sasa, kaka, nimemaliza sasa sekondari, nimemaliza chuo, nifanyaje?
Ndio.
Kwa hiyo inakuwa kwamba kuna umuhimu wa wewe kuanza kutafuta information kama hivi ambavyo tunasoma sasa hivi ili kuweza kupata kitu cha kuweza kumrithisha. Kwa asante sana kwa huo mchango. Na nikiendelea kwenye moja kwa moja kwa sasa, Dennis, sijui kama wewe unaweza uka recall latte factor in general, huhitaji ku recall specifically, lakini in general labda kwa kukupa hint ndogo ni ile kwamba latte factor ni kipindi, ni latte ni kama ni chocolate zile. Ni zile chocolate, na mwandishi alitumia ule mfano kwamba kuna huyu muhusika katika hii chapter, yeye alikuwa anapenda kwenda kununua hii coffee, anakunywa bila kujali expenses. Kwa hiyo mpaka mwisho wa siku akawa amekalishwa hiyo kama darasani, akaanza kuhesabu namna gani anatumia kwa siku, namna gani kwa wiki, namna gani kwa mwezi, akaja kurealize mpaka kwa mwaka anatumia hela nyingi sana. Ndipo ikatokea hii latte factor. Lakini feature kubwa ni kwamba ile hali ya mtu kutumia vitu bila kuangalia gharama yake na umuhimu wake, kwamba wewe unaenda unanunua badala ya kupika chakula nyumbani, wewe kila siku unaenda kununua mgahawani. Labda nianze sasa na wewe Dennis, wewe unazungumziaje kwenye uzito wa hii hali ya kuzingatia gharama za kila siku za maisha?
Nafikiri kiujumla nadhani ndo umuhimu wa hiki kitabu na hii elimu ambayo tunaipata, kwa sababu watu wengi hatui makini kwenye matumizi yetu. Kwa mfano kama huyo jamaa ambaye alikuwa anatumia hiyo ni chocolate umesema au ni
Yes, ni kama chocolate zile kahawa ambazo unawekewa kwenye kikombe unakunywa.
ukiangalia ni kitu kidogo sana ambacho unaweza kuona kwamba ni hata usikitilie maanani, kwa sababu labda unakipenda hiko kitu ukawa haujali, ukaenda labda sehemu gharama yake ikawa ni kubwa, na labda ni mtumiaji wa hiyo bidhaa kila siku. Kwa hiyo in general inabidi tuwe makini katika matumizi yetu kwa kila kitu. Haijalishi kwamba ni either kama tulivyoanza mwanzoni tulikuwa tunaongelea kwamba kwenye ile idea ya looking rich na being rich, ni kwamba kila kitu unachokifanya, whether kwenye mavazi, whether kwenye chakula, whether kwenye usafiri, whatever that you are doing, lazima uwe yani kiwe umekifikiria kwamba unafanya kitu hiki na kina impact gani kwenye hali yako ya kifedha.
Yes.
Kwa hiyo most of people, most of us huwa tunafanya bila kuwa makini, bila kulifikiria vizuri kwamba hiki kitu ninavyokitumia labda kwa wiki labda nimetumia kiasi fulani. Hatu account vitu tunavyovifanya. Kwa mfano labda mimi kuna kaka yangu mmoja ndo ashakunipa ushauri mmoja, alikuwa ananiambia kwamba inabidi ujue hela yako yoyote unayoitumia inaenda wapi au unaitumiaje au bajeti zako unazipanga. Kwa mfano akawa anasema kwamba ali certain idea kwamba let's say inaendana na hilo swala la hiyo chocolate. Aliniambia hata kama ukiwa una mpango wa kujiburudisha, it has to be planned kwamba ujue kwamba kuna hela fulani hii nitajiburudisha, kwa sababu watu wengi tuna Yaani ukishapata hela unafanya tu vitu, unakula, unafanya nini hivyo, hauweki account ya vitu ambavyo unavifanya.
Yes.
Kwa mwisho wa siku unashangaa hiyo hela iliyokuwepo nayo haipo tena. Then unasubiri unapata nyingine, cycle inakuwa ndo vile vile, unakuwa hauko makini na vile unavyovifanya.
Yeah.
Hiyo hela yako inayotoka inakuwa hauipigii mahesabu. Na ndio kuna msemo mmoja unasema kwamba haijalishi unaingiza kiasi gani, haijalishi unaingiza kiasi gani, ila what matters ni kwamba kile kiasi unachokiingiza unakitumiaje. Kwa hiyo ndio maana unaweza kushangaa kwamba unaweza kukuta mama anauza tu maandazi hapo, lakini anasomesha familia, alafu mtu mwingine ana kazi nzuri kabisa, lakini anashindwa kufanya mambo ya msingi.
Kabisa.
Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio inaweza kuwa mchango wangu kwamba kila kitu ambacho tunakifanya kinabidi kiwe into account kwamba unafanya hiki kina madhara gani kwenye hali yako ya kifedha, kinakusaidia nini kwenye hali yako ya kifedha.
Ndio. Ndio. Karibu kaka Yared, nikusikie kwa ufupi. Unazungumziaje?
Nani Evodius?
Asante, asante no. Asante.
Karibu.
Naungana na kaka Kazi hapo. Naungana na kaka Kazi hapo. Namna alivyofafanua, unajua hii factor iliyozungumzwa hii na iko imekaa kimahesabu sana, lakini kiufupi asilimia kubwa sana tulio wengi kwa kweli tunafanya vitu vya ovyo sana. Unaweza ukaenda hata sehemu haujapanga hata kununua nguo, kiatu, barabarani tu kimepita, una 10,000 20 mfukoni, unaona imeondoka. Yaani ni kitu ambacho hakituandai kwa kweli. Kwa kaka Kazi amefafanua vizuri, ambapo kitu ambacho naungana naye kabisa kwa 100% kwamba tunatakiwa tuwe makini sana financially ili kuweza ku ya financial capability ya.
Kabisa kabisa. Karibu Evodius, wewe unazungumziaje kwa hili jambo in general?
Asante sana. Mimi naona ni vizuri kwa sababu linaleta umuhimu wa kutrack expenses zako, kwamba unafuatilia kile ambacho unakitumia katika maisha yako ya kila siku. Kwa hiyo hauendi nje na malengo yako ambayo umejiwekea. Na ukienda ki Tanzania unakuta jamii zaidi inalibeza hili swala kwa mantiki ya kwamba kwa kutumia neno ubahili, nafikiri mmeshakutana nao, kwamba wewe umetokea umeenda sokoni, haukupanga kununua nyanya za shilingi 2,000, wewe plani yako ilikuwa ni nyanya za shilingi 500, lakini kwa kufika sokoni na ile kampani yako inakumotivate au inakupush ununue nyanya za shilingi 2,000 kwa malengo yao wao, sio kwa lengo lako wewe. Kwa hiyo unajikuta wewe umetoka nje ya nani, nje ya lengo lako, kwamba ulikuwa lengo lako ilikuwa ni kununua nyanya za shilingi 200, ila umeenda kwenye nyanya za shilingi, na usipofika kwenye shilingi 2,000 wanakuona bahili na wanakubeza. Kwa hiyo unakuta unajisikia vibaya, unakuta ili uende nao sawa bora ili uende nao sawa bora ufike kule ambako wao wanafika, kitu ambacho si sahihi, kwa sababu kesho na kesho kutwa kinakuumiza katika bajeti yako ambayo umeshajitengea. Kwa hiyo mimi naona ni vizuri ku track matumizi yako vyema na kuweza kuyatekeleza, kwa sababu kuwa na nia ni jambo moja, lakini kutekeleza ni jambo jingine. Kulitekeleza lile ambalo unalitaka kulifikia, ili usitoke nje ya reli. Asante.
Kabisa. Marius, unasemaje nawe kwa ufupi? Unaweza ukajielezea nini hapa?
Yeah, siko mbali sana na wadau ambao wameshachangia, lakini katika hiyo latte factor haimaanishi kwamba labda usinunue kitu, nguo au chakula, hapana, lakini vitu vinatakiwa viwe in order. Sio tu unanunua nunua vitu hujapangilia kwamba hiki nitanunua au hiki ni kama walivyokwisha sema wazungumzaji waliopita. Ni hivyo. Yeah.
Sawa, nimefurahi kwenye haya maongezi, ila sasa ningetamani tu discuss na hili jambo kwa sababu ni jambo gumu na liko kwenye maisha yetu ya kila siku. Hivyo tumeongea kwenye namna gani tunapaswa kufanya, ni sawa sana kitabu ambacho kimefundisha, ila tuende kwenye uhalisia. Kwenye uhalisia, wewe unadhani unawezaje kuachieve hili jambo? Kwa sababu binafsi naona ni gumu sana. Kuna wakati nafika, unaenda unatamani soda, ndio umetoka kunywa soda asubuhi, lakini unatamani tena ile, unaona kiu iko shingoni. Mnaona ni iko practical hii latte factor? Nianze na Marius, wewe unaona how practical is this latte factor kwa mazingira yetu ya Tanzania, na mtu anawezaje akaachieve kiuhalisia?
Kiuhalisia ni ngumu kama ulikuwa umezoea, yani wewe ni daily lazima utapata labda tuseme soda asubuhi na jioni. Kuacha kabisa kabisa at the same time ni ngumu, lakini ukijitune ukasema kama kwa mfano kwa siku nilikuwa nakunywa soda mbili asubuhi na jioni, ngoja nijaribu kupunguza niwe nakunywa moja tu asubuhi kila siku asubuhi. Mwisho wa siku utajikuta kuna certain amount utakuwa umeitunza, lakini sio ile kuwa na system yako kama ya mwanzo asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, hapana. Lazima upunguze. Yeah.
Yeah, ni kweli. Dennis, unazungumziaje? Twende kwenye uhalisia kwamba mbali na kujua tunapaswa kufanya nini, kiuhalisia tunafanyaje hapa? Au wewe una vipi issue?
Kwa kweli ni swala gumu. As we know, tabia yoyote au mazoea yoyote ambayo binadamu nayo, kama ambavyo tabia, kwa mfano labda ulikuwa hunywi soda awali, baadaye ukawa umejikuta ndo unakunywa soda labda asubuhi na jioni, iliingia taratibu taratibu taratibu. Kwa hiyo tabia yoyote unapojikuta una tabia fulani au una mazoea fulani yaliingia taratibu. Haya kwanza, yani kwamba haya kwanza labda wewe unatumia maji alafu ukaamka kesho kwa unakunywa soda tano kila siku, kila siku unakunywa soda tano. Yalianza taratibu yakaingia taratibu. Kwa hiyo kama ilivyoingia taratibu taratibu na kwenye kutoka yanatoka taratibu taratibu, lakini with determination. Ukiwa na umeamua kwamba kufanya kitu fulani, kwa sababu wakati yanaingia taratibu, ubaya ni kwamba wewe unakuwa haukuwa determined, ila kwa sababu ni taratibu taratibu, inafikia wakati unajikuta kwamba uko kwenye situation ambayo sio healthy financially. Kwa hiyo ni determination iko practical, lakini sio kitu rahisi. Ni wewe kuamua kwamba ninatoka kwenye upande huu ninaingia kwenye upande huu. Sasa labda nipunguze kiasi hiki, labda hiki kitu sio necessary. Kwa hiyo ni kama tulivyokuwa tuna discuss kwamba unaangalia kwamba kila kitu unachokifanya, kuwa accountable kila kitu unachokifanya kwamba hiki kitu kina faida gani, yaani kujitune kwamba uwe una account kila kitu unachokifanya financially, ila yote inayotoka iwe kwenye plan.
Yes. Aha, okay, basi sawa, asante sana. Evodius, wewe unazungumziaje ili swala? Twende kiuhalisia. Wewe una overcome vipi?
Nashukuru Ezekiel. Mimi naona ni kitu kigumu. Yaani kwenye uhalisia ni kitu kigumu. Lakini kama una malengo ni kitu kinachowezekana. Kwa sababu kuna kwenye uhalisia wa maisha ya kila siku, kama ni mtu wa kusikiliza watu wengine, ili swala linaweza likawa gumu sana, au kama ni mtu wa kuangalia watu wengine wamefanya nini, watu wengine wamefika wapi, wanatumiaje. Kama ni mtu wa staili hiyo, kwa kweli ni kitu ambacho ni kigumu kiukweli. Lakini kama ni mtu ambaye unaangalia malengo yako zaidi, nafikiri ni kitu ambacho kinawezekana na kinafikika, unaweza ukakiattain. Kwa hiyo nafikiri kitu cha msingi hapa ili kiwe practical zaidi ni kukata kusikiliza watu wengine. Surrounding yako inafikiria nini na kujaji vipi juu ya matumizi yako ya kila siku au juu ya mtindo wako wa maisha wa matumizi ya pesa yako. Ukiweza kukata ule mshipa wa aibu ukiukata, nafikiri inawezekana, ni kitu ambacho kinawezekana.
Lakini ukisema kwamba uangalie wenzako, kwa kweli inaweza ikawa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo hapa ni kwenda wewe peke yako, one army. Na hapa kitu kingine kwa rafiki, kwa mfano watu ambao wana familia au ambao wanakaribia kwenda kwenye familia, ili kiwe practicable pia inabidi timu ambayo uko nayo iweze kukusapoti. Ni kitu cha msingi sana. Wewe una timu sahihi ambayo, yani watu ambao wa karibu ambao wanakuzunguka kila siku waweze kukusupport katika malengo yako haya ambayo umejiwekea wewe mwenyewe. Ila ukiwa na mtu ambaye hawezi kusupport na ni mtu wako wa karibu, kusema kweli inaweza ikawa ni ngumu kuwa practical hiki kitu. Kwa hiyo mimi naona wito kwa mtu ambaye hajafikia, hajaenda kwenye familia, ameenda kwenye familia, inamaanisha kutafuta mke, kuangalia familia anayoenda kuoa huyo familia huyo mwanamke, lakini pia kwenye choice ya marafiki ambao tuna hang out nao kila siku, kuchagua marafiki sahihi ambao wanaweza kukuelewa. Ukiweza kuwa na marafiki wa staili hiyo, kuwa na partner wa staili hiyo, nafikiri ni practical na kinawezekana kabisa ukaweza kufika katika malengo yako. Asante.
Asante sana. Yared, unajaziliziaje hapo?
Asante.
Twende kwenye uhalisia, wewe una overcome vipi hii changamoto ya hizi expenses za kila siku?
Najua tunaishi kwenye jamii ambayo ina challenge nyingi. Kwenye upande wa expenses, of course, upande wangu mimi na try kutumia paper na kujustify any consumption ambayo tuna incur. Bado kuna changamoto bado zipo, bado changamoto bado zipo kwa sababu ya dialectics na jamii ambayo tuko nayo, kuitwist na kufata hii haya tunayojadili, bado kuna changamoto, yani they don't care. Kwa hiyo tunaenda taratibu, tutafika tu, tutafika, lakini I am trying my level best ku concentrate na vitu ambavyo ni vya kuweka alama ambayo haifutiki towards our destiny na watoto wetu.
Kabisa.
Yeah.
Kabisa, asante sana. Karibu sana Stanislaus sana. Sasa hivi tulikuwa tunajadiliana topic ya latte factor, kama unakumbuka ilikuwa ni chapter number 2, na hii inazungumzia kwenye kujali zile expenses ndogo ndogo za kila siku ambazo mtu unapitia. Kwa kulingana na maelezo ya mwandishi, anaamini kwa kutokujali hizi expenses kwako inaweza ikawa ni changamoto sana kuweza kufikia point ya kupata ile financial freedom au kufikia ule utajiri ambao yeye anauzungumzia. Kwa hiyo tulikuwa tunajadiliana hapa kwamba hebu twende kwenye uhalisia. Tunajua by theory unatakiwa uzingatie, uache, lakini kiuhalisia unafanyaje wewe kama wewe kuweza kuovercome hii kitu? Karibu Stanislaus. Kumbuka kuwa unmute microphone yako ukiwa unaongea.
Halo.
Karibu sana.
Asante Mr. Zeki, asante sorry kidogo nimechelewa, nilikuwa na nili kidogo na emergency kidogo, lakini bila shaka kuna vitu fulani nimevipata kidogo. Ni kweli kwenye chapter namba 2, kwenye latte factor ni kitu ambacho mimi nilikuwa niko attention nacho sana. Ni topic ambayo kiuhalisia inagusa watu wengi sana, hasa sisi vijana ambao ndo kwanza tunaanza kupambana na maisha. Kuna vikosi vidogo sana ambavyo kwa namna moja au nyingine wewe huwezi ukajua, huwezi ukavirealize kwamba ni at the end labda ndani ya wiki au ndani ya mwezi unakuta umetumia hela nyingi sana. Kwa mfano nitolee kitu kidogo tu. Vijana tuna tabia ile, ukitoka zako jioni utasema labda niende na marafiki kidogo nipate bia moja bia mbili. Ukienda kule lazima 5,000 10,000 imetoka. Ukitoka hapo utasema ununue vocha, utasema mchana ununue vocha, utasema upite sehemu labda ule uchukue kitu fulani umnunulie mtoto, umnunulie nani, umeona? Lakini ukija ku sum up ile cost kwa mwezi unakuta ni huge amount of money ambao ungeweza kuisave, pengine ungeweza kufanya kitu kikubwa sana. Kwa hiyo mimi nilivyogundua hivyo hii topic, nilichokuwa nafanya pamoja kwa kutumia na nyingine zilizofuata, nilichokuja ku maintain kufanya ili kuweza ku maintain hizi cost ni kwamba kununua vitu kwa ujumla, kununua vitu kwa ujumla. Kwa mfano Kama ni vocha, nataka niwe nanunua vocha ambayo inaweza kunisaidia mimi kutumia mwezi mzima, labda nitajipa bando na kufanya nini. Kama labda ni issue ya kununua bia kila siku jioni nini, kila siku nitakuwa nafanya weekend tu. Kwa hiyo kiuhalisia ni ngumu sana katika mazingira yetu ya Kiafrika, ni ngumu sana kukwepa hizi relative factors, vikosi vidogo vidogo ni ngumu, lakini you can still ukitaka kupunguza huo unafanya sum up kwa mwezi umetumia kiasi gani, yale maumivu ambayo utayapata, nina uhakika kabisa uta realize kwamba inabidi hapa nipunguze, kumbe naweza nikafanya kitu fulani kama ningeweza kusave hii pesa. Yaani ukigundua ile cost ya cost au opportunity cost ambayo unaikosa kwa kuwa na hivyo relative factors, vikosi vidogo vidogo, na uhakika kabisa utaacha. Mimi nimesha kaa na wenzangu wawili watatu, nimeshare nao hii ideas, wameiona na practicability yake wameiona kabisa kwenye maisha, na sasa hivi wamebadilika kwa kutumia hii tu topic. Yaani kiuhalisia ni kwamba inawezekana kabisa, lakini ukijua ile opportunity cost kwamba hii 200,000 ambayo nimeipata pengine ningeenda kuiweka labda kwenye matofali nikanunua matofali, kumbe naweza nikajenga nyumba kwa kutumia hii 200,000. Kumbe na 200,000 ukisave ndani ya miezi 10 tayari ni milioni 2. You see? Kwa hiyo ni kitu ambacho inawezekana. Kwa hiyo hii topic ni muhimu sana and is a must kwa sisi vijana kuweza kuitekeleza sasa kwa kukifanya, kuiput into action, yani practically, and you can see the result. Na wote kabisa utaona kwamba namna gani ambavyo unaweza kuwa unafanikiwa. Asante sana Ezekiel.
Asante sana. Yes, na mimi pia naungana na ninyi wote kwa sababu na nimeanza kuifanyia kazi muda mrefu, lakini ni kazi. Unaweza ukajikuta nafanyia kazi mwezi huu, mwezi ujao najiachia. Inakuwa ngumu kwa hiyo unakuwa kama unafanya kujilipiza sasa ile hela yote uliyosave unakuja kuitumia yote mwezi ujao na unazidisha kiwango. Lakini baada ya muda fulani nikaja nikajifunza kwamba hili jambo linawezekana katika njia kubwa tatu. Linawezekana likafanyika. Njia kubwa ya kwanza ni tunaweza kusema ni ku raise consciousness level ya kwako personal. Na kwa mimi binafsi imekuwa sasa ndo kama hivi, mfano mmoja wapo ni kusoma vitabu. Ukisoma vitabu vingi sana kama hivi vyenye elimu ya kifedha, vingi sana vinagusia hii point ya kuobserve expenses. Kwa hiyo hii ni mojawapo, kuanza kusoma vitabu, kuongea na watu ambao wako positive kama Brother Evodius amezungumza kwamba uwe na marafiki ambao mnaendana kimalengo. Lakini pia kwa hiyo ni kuweza kutafuta zile information ambazo zitakufanya ukumbuke, zinakaa kichwani. Kila ukitaka kuspendi hela inakukumbusha kwamba hapana, kuna kitu fulani unachana. Kwa hiyo kuna siku utajiachia, lakini kuendelea ku raise level ya awareness inaweza ikakusaidia. Lakini cha pili tutakuja kuendelea kuangalia huku mbeleni ni kuanza kuweka ndo kama ile kujilipa kwanza. Inasema kwa sababu tabia moja mbaya ya pesa ambayo nimekuja kuiona, na hii pia amezungumzia Brother Dennis katika maongezi yake hapo nyuma kwamba unaweza kukuta mtu unalipwa milioni 5 lakini bado una struggle kwenye hela. Yule ambaye anatengeneza vitumbua anauza akampeleka mtoto wake shule. Kumbe shida ya pesa ni kwamba ni natural kwamba pesa inapopatikana matumizi huwa yanakuja, yaani pesa inataka kutumika, inapigana, inataka kutumika. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unapigana na discipline yako ya hatari mpaka unatoka jasho, lakini kama pesa ipo hapo na unajua kabisa hii pesa ni ya kutosha, utaitumia tu. Kwa hiyo ndio maana wanakuja wengine wanakuja kushauri kwamba jilipe kwanza. Ukishaanza kujilipa kwanza, ukalipa na madeni, ukalipa, alafu ukaona kilichobakia kama ni kidogo, amini usiamini, yani lazima itaanza kukutune, itakuweka wewe kwenye hali ambayo utazingatia mambo ya muhimu kwanza ya kufanya, ingawaje ndio huwa ni ngumu. Kwa hiyo ndio maana nimesema cha kwanza lazima iwe na consciousness, alafu cha pili ndio uanze kujilipa kwanza, cha tatu ndio hivi kuwa na project ambazo zile za muhimu zinazoendelea. Unakuwa unatoa kama kutoa fungu la 10 la kanisani, unatoa kwanza, kama kuna nyumbani kwa support na support, alafu kile kinachobakiwa nacho kile kidogo, utajikuta level yako ya management inakuwa kubwa sana kwenye upande wa pesa. Basi bila kupoteza muda hapo sana, labda niende kwenye topic inayofuata. Kwenye ningetamani tuweze kuzungumza kwenye automate for a rainy day.
Hili labda ningetamani kuona ninyi mnaona kuna umuhimu gani. Huyu amezungumza David Bach kwamba yeye anashauri ili uweze kuweka fedha kwa ajili ya dharura, weka na hizo za miezi 3, lakini nadhani wote tunajua, sijui labda tupeane feedback, ila kwangu mimi hichi ni kitu ambacho nilikuwa sijawahi kukifikiria sana kwa muda mrefu mpaka nilipoanza kusoma vitabu kama mwaka mmoja uliopita, na nikajaribu kuanza, na kila siku nikianza ni changamoto kwa kweli. Naweza nikaweka za miezi miwili mitatu nikazitumia. Sasa hebu tupeane technique, tunawezaje tuka overcome hichi, na wewe pia utuambie kama unaweza ukatuambia vitu vyako personal. Je, una uwezo wa kuovercome hii kitu? Nianze na Stanislaus, wewe unazungumziaje hili jambo?
Okay, asante Ezekiel. Hii topic pia wakati naanza kusoma hii topic nilikuwa interested sana kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa naambiwa sana na mke wangu kwamba bwana, emu katika kuona unafanya kazi hakikisha kwamba tunakuwa tuna save pesa fulani kwa ajili ya emergency. Umeona? Sasa ni kitu ambacho wanawake wengi wanakitumia practically na baadhi ya watu wanakitumia practically bila tu kuwa na hii knowledge, lakini wanakitumia practically. Kwa hiyo nafikiri katika mazingira yetu ya sisi hasa ya Kiafrika inakuwa ngumu sana kulingana na namna ambavyo tunapata hizi income nyingi zinakuwa hazitoshelezi na kama hivyo. Kwa hiyo ni ngumu, lakini labda kulingana na nature ya hichi kitabu labda muwe mnashirikiana watu wawili, mfano kama wewe na mke wako, labda wote mnakuwa mnafanya kazi mnapata income, then sasa mkaamua income ya huyu inakuwa inatumika kwa ajili ya matumizi fulani, income ya huyu inakuwa una save, au mtu fulani anakuwa na portion fulani inakuwa ni kwa ajili ya save wote wawili, alafu portion fulani inakuwa inaenda kwa ajili ya income. Hiyo inawezekana, lakini ukiwa mmoja kama mmoja nahisi inakuwa ni ngumu sana, inakuwa ina challenge sana. Labda kama unapata income ambayo kidogo ni kubwa kidogo, inakuwa inawezekana. Kwa hiyo ni issue ambayo ni practical inawezekana, lakini mkiwa mnashirikiana, hasa kama mnaishi kama familia, mkiwa mnashirikiana, nafikiri ni rahisi zaidi na inawezekana kabisa. Ni kama ulivyosema, conscious ni kuamua na kuput it in practical, inawezekana. Asante.
Asante. Karibu Dennis, unazungumziaje?
Ile swala kama ni swala gumu pia kama tulivyo discuss kwenye hapo nyuma kidogo, ni swala gumu, lakini cha msingi ni kuwa conscious na matumizi yako na kuangalia vitu gani ni necessary na vitu gani sio necessary, kwa sababu kama mtu anaingiza 100,000 kwa mwezi na anaweza kupiga hatua, yaani ukitaka unaweza ukajifunza kwa watu, labda unakuta mama tu anauza mboga mboga, alafu utajiuliza anaendeshaje maisha yake, na yani kazi yake ni kuuza mboga mboga, anapata kiasi gani? Ukiangalia labda ukiangalia maisha ya yule mama utagundua kwamba kuna vitu ambavyo kwake havifanyi kwa sababu sio necessary, anafanya vile vitu necessary, na unaweza kukuta hadi yule anaweka akiba. Kwa hiyo ndo kama ule msemo ambao niliusema kwamba haijalishi unaingiza kiasi gani, ila inajalisha unakitumiaje. Ni swala gumu, sio swala rahisi, sio swala rahisi kabisa, kulingana na mazoea na kwa mfano na hizi familia zetu za Kiafrika. Ukiwa na kipato kiasi fulani unakuta labda unaweza ukajikuta kwamba wewe ndo familia labda ukoo mzima kama unakutegemea. Kwa hiyo unakuta kiasi kiingia kutakuwa na shida hizi na shida hizi na shida hizi zinaletwa mezani kwako. Kwa hiyo unaweza kujikuta kwamba kiasi kiingia kimeshaisha chote. Kwa hiyo mimi nafikiri hapo ni consciousness na kuangalia kwamba yani una kwa conscious kwa kile unachokifanya, kwa kuangalia kwamba hiki ni cha muhimu, hiki kisubiri kwanza, hiki sio cha muhimu. Nafikiri tukiweza kujituni, sio swala rahisi, lakini tukiweza kujituni kwa staili hiyo inawezekana, inawezekana kabisa.
Kabisa.
Na tukawa mind kwamba huu ndio mwelekeo ambao nataka kuelekea, kwamba mimi napata shilingi 100, lazima kwanza utoe kwamba hii ni kwenye saving, kiasi fulani kitaingia kwenye saving moja kwa moja kabla ya matumizi yako, kwamba yani kwenye matumizi, kwamba matumizi nitafanya matumizi ya mwezi ni haya hapa na saving ni hii hapa, na baada ya hapo ndo uendelee. Lakini usipo account kila kitu, Utakuta umetumia, utakuta mara huyu ametaka kitu hiki, umetoa tu, umetoa bila kuangalia kwamba hiyo kitu ni cha muhimu au sio cha muhimu. Utakuta kwamba mwisho wa siku cycle inaendelea hivyo hivyo. Hela ikiingia imeisha, ikiingia imeisha. Wakati mwingine umeshaitumia hata kabla haijaingia. Kwa hiyo ikiingia unakuta inaenda kulipa kwenye madeni, unajikuta kwamba hela imeingia yote imeenda kwenye madeni.
Kabisa.
Kwa hiyo inabidi ukope tena. Kwa hiyo hiyo cycle haiwezi kuisha kama hatutakuwa conscious na matumizi yetu. Kwa hiyo cha msingi ni kuwa conscious na matumizi yetu na kuangalia vile vitu ambavyo sio necessary na vingine ku prioritize vitu kwamba hiki hapana, hiki sio sasa hivi. Labda hiki ngoja nikusanye kidogo kidogo.
Yes, ni kweli, na hiyo unanikumbusha hadithi moja, sikumbuki nimeiona wapi, lakini wakawa wanaelezea kwamba ukitaka kujua kitu gani ni cha muhimu sana, hebu assume kwamba let's say kama una shilingi 50,000, kama una shilingi 50,000 huku na best friend yako anafunga harusi, natakiwa umchangie 50,000, hapo hapo baba anaumwa anatakiwa apate 50,000 ya matibabu. Ukiwa na 200,000 utasema vyote ni vya lazima vyote, lakini je, ukiwa na 50,000 peke yake utaipeleka wapi? Kwa hiyo pale ndio unapoweza ukaamua kwamba kitu gani ni cha muhimu zaidi. Kwa hiyo utajikuta automatically hii lazima hela iende kwenye afya, kwa sababu afya ni very. Kwa hiyo nakubaliana na wewe kabisa. Karibu Brother Yared, unazungumziaje hili jambo?
Yes, please. Naona tunazungumzia masuala ya contingency. Masuala ya contingency. Haya masuala bwana, wengi sana tumejitahidi kupractice. Tumejitahidi kupractice na huyu bwana mkubwa wa hiki kitabu cha Automatic ameingia deep sana na kutufungua akili, kitu ambacho actually we were just joking katika masuala ya contingency. Kwa hiyo binafsi mimi kuna kitu na kiarrange kulingana na that amount kile ambacho I'm getting, na kuhakikisha kila sehemu kuna kwenye kapu kuna kitu hicho, kwa sababu sasa ninachopata nacho shida asilimia kubwa tulio wengi, ile contingency ndio inaenda kununua mchele, mambo yamekuwa magumu.
Kabisa. Hiyo ni changamoto kweli.
Alafu contingency hiyo kanisani wamesema jamani, ujenzi ujenzi, sijui nini, kuna harambee, ndio hiyo contingency inachukuliwa. Hamna, sio kazi yake hiyo. Kwa hiyo bado tuna changamoto sana. Tuendelee kuvuta soksi na kuweza kufikia haya tunayojifunza, endelee kutufungua akili, labda Mwenyezi Mungu kadri tunavyopata knowledge tutaendelea kuexcel. Mimi sina mashaka kabisa. Asante sana.
Asante. Karibu Marius, wewe unazungumziaje hili swala?
Siko mbali sana, lakini hapo kwa mtazamo wangu ninavyoona katika kutunza hii fedha ni ngumu. Kwa hiyo labda kama inawezekana unakuwa unaanzisha kitu chako, either ni business au mnakuwa na labda tuseme kampuni ndogo ambayo mnaweza mkaeka hela yenu mkawa mnaizungushia ikawa inazalisha badala yake ya kutunza, na mwisho wa siku inakuja kupata vitu vingine, maana shida huwa zinakuja bila tarehe wala muda. Kwa hiyo ikiwa sehemu nyingine inafanya productivity, naona inakuwa ni vizuri zaidi.
Yes, ni kweli. Ndio, Brother Evodius ulikuwa umeondoka sasa, sijui una ufahamu kiasi gani na topic tunayojadili sasa hivi, ila karibu tujulishe kama una chochote cha kuchangia.
Nipitishe kidogo, nilikuwa nimetoka.
Aha, tulikuwa tunazungumzia kwenye kuna topic ya nne ilikuwa inazungumza eti ya nne tena ni topic ya tano inazungumza namna ya kusave kwa ajili ya dharura hapo baadaye, saving for a rainy day. Ila sasa tunakuja kuona kwamba kiuhalisia hili jambo ni gumu sana kwa mazingira ya Kitanzania hasa. Sasa tunajadili, je, tunafanyaje kuweza ku overcome hiki?
Asante. Asante Ezekiel. Bwana, mimi ninachoona nilishawahi kukaa katika format ya kutunza ili niweze kufikia katika malengo yangu fulani, lakini sasa shida imekuja kwenye utekelezaji bwana. Shida unakuta shida unapata shida kubwa ambayo Moyo unagoma, inabidi tu ipeleke pesa yako huko ambayo umeisolve.
Yeah.
Kwa hiyo kitu ambacho mimi wanafanya ili kuepukana na hilo swala, mimi tuseme nina kama na biashara yangu nataka niongezee mtaji, labda tuseme ni milioni 5 au milioni 10. Ninachofanya mimi naenda kuitafuta ile pesa kwenye ukopaji, natafuta taasisi ambayo inakopesha kwa riba nafuu. Nachukua ule mkopo kwa riba labda ya miaka 3, tuchukulie hapa nachukua milioni 10 kwa riba ya miaka 3, lakini akilini mwangu najiwekea target ya kulipa ndani ya mwaka mmoja. Umeona? Kwa hiyo naipata ile hela kwa wakati mmoja, naifanyia jambo langu, jambo langu linaenda, lakini naanza kuirudisha sasa kiulazima. Mimi naheshimu sana madeni. Kwa hiyo naanza kuirudisha kiulazima, lakini ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo kama tumewekeana mkataba wa kunikata kwenye kila ninachokipata, kwa hiyo anikate kule kule nisikione, lakini katika ukubwa. Kwa hiyo kinachofika kwangu kinakuwa kidogo na ninaishi katika kile kidogo changu. Kwa hiyo jambo langu linakuwa limeenda, lakini huku pia ninalazimishwa kusevu kwa kukatwa lile deni langu. Kwa hiyo mimi huwa naipeleka katika namna hiyo ili kusevu kidogo kidogo inaweza ikakusumbua ukaenda vizuri miezi 3, 4, 5, lakini baadaye ikaja ikawa changamoto kidogo huko mbeleni, ukashangaa pap, umepata changamoto kubwa, umeshindwa kunani, umeshindwa kuvumilia, ukaipeleka hiyo saving yako sehemu nyingine. Kwa hiyo naenda nayo katika mtindo huo. Unaweza nikawa niko sahihi au siko sahihi, kwa sababu kuna swala la riba, ile riba inakuwa kubwa na nini, unaongeza kikubwa, lakini kwa sababu nimeiwekeza katika productivity na najua kule na nilikowekeza kuna kiasi kikubwa, kuna kiasi, kuna return ninayopata, ambayo return ikilinganisha na riba yangu naona ni kubwa. Mimi naenda kwa staili hiyo.
Aha, asante sana, asante sana. Ndio, basi na mimi kuweza kutoa kidogo ambacho nimejifunza na nime experience practically, kwa sababu kama nilivyosema awali nimeanza kustruggle na hili jambo toka muda mrefu. Nilisoma na mimi kitabu cha Rich Dad Poor Dad muda mrefu. Okay, kumradhi. Rich Dad Poor Dad muda mrefu, na kwenye hicho kitabu wamezungumza pia namna ya kusave kwa ajili ya siku ya kesho. Nikaanza kufanyia kazi, ila kilichotokea ni kwamba ndio hivyo, unakuta naweza nikasave kwa miezi 2, alafu baada ya hapo pesa imetumika. Unasave kwa miezi 2 inatumika. Ila baadaye nikaja nikagundua kupata solution hasa kutoka kwenye hichi kitabu cha Automatic Millionaire, ndicho kikaja kikanifungua. Na ni hivi vitu vichache ambavyo naweza nikaviaddress pia kutoka kwenye comments ambazo mmeweza kutoa. Cha kwanza kwa kumjibu Stanislaus, hii hali ya kusave iwe ni ile 10% ya biashara ama 10% kwa ajili ya security, kwa ajili ya dharura, ni vitu ambavyo tunapaswa kujifunza kuvifanya regardless ya kiasi cha mshahara unachokipata. Ni point ambayo ameweza kuizungumzia pia Dennis. Kwa hiyo ukiweza kujizungumzia, kwa sababu ukiweka kiwango fulani cha pesa, kwamba lazima upate kiwango fulani ama uwe na mtu wa kusaidiana naye, swali linakuja, vipi usipopata mtu ambaye mnaelewana naye? Unaweza ukawa una mke, na bahati mbaya baadhi yetu tuna partners ambao unakuta hamuelewani kwenye mambo ya pesa. Wewe unataka kusave, yeye anasema hakuna sofa. Wewe unataka kusave na yeye anataka TV ya inchi 65. Kwa hiyo unaweza kujikuta umekutana na mtu ambaye yes, she's your partner in life, lakini she is not your partner in finances. Kwa hiyo ni changamoto ya kwanza. Ya pili, unaweza kujikuta unakutana na uko peke yako, hauna partner, ama mshahara wako ni mdogo, ama mshahara wenu wote wawili ni mdogo sana. Kwa hiyo mnaweza kujikuta hamfanyi jambo fulani, mnasubiria mreach amount fulani ili mwanze kufanya, na hiyo amount hamji kuifikia kiurahisi. Na wengi sana wana struggle kwenye income ndogo. Kwa hiyo na hawafanyi mambo mengi kwa sababu wana hiyo mentality kwamba hapana, natakiwa nianze kusave labda nikianza kupata 500,000, kwa wakati huo labda anapata 100,000 au 200,000. Kumbe unatakiwa kujijengea taratibu, hata katika ile 200,000 lazima uweke mazingira ya kutenga kale ka percentage kama though kanauma, lakini ni kitu ambacho unatakiwa kukifanyia mazoezi mpaka uweze kukimudu. Kwa hiyo hiyo ni namba moja. Kwa amount yote unaopata lazima ufanyie mazoezi ya kutenga. Cha pili ambacho nimekuja kujifunza practically na hasa kwenye hichi kitabu ni access. Kilichoniangusha mimi katika kutumia hizi savings zangu za rainy day ni access.
having access kwenye ile account. Pesa yoyote ambayo una uwezo wa kuifikia na kuicontrol, hata kama umewekea lengo gani, umeweka lebo gani, jina la hatari kabisa, shida ikitokea shida utatumia pesa. Na ametoka kuzungumza nani, alikuwa ni Stanislaus nadhani, akazungumza kabisa kwamba ama Evodius kwamba kuna shida itatokea utajikuta tu umetumia. Yes, ni Evodius ametoka kumention. Kwa hiyo hayo yapo. Na namna unaweza kuescape kwenye hii kitu ni kutafuta pesa mahala ambako huwezi kuichukua. Na hii ni tofauti na biashara kama ambavyo Marius alisema. Biashara ni tofauti na security. Though unaweza ukawa na some sort of security kwenye biashara, lakini inatokeaga sometimes biashara huwa zina collapse, inatokea biashara zinaingia kwenye debt, kesho na kesho kutwa TRA wanakuja wanakuonyesha mafaili na wewe ulikuwa hujui, kumbe wanakudai kiasi fulani, wanadai biashara yako kiasi fulani kikubwa cha pesa, wanaamua kuconfiscate hii biashara, ulikuwa hujui. Kwa hiyo unajikuta kama security yako uliweka kwenye biashara inaondoka na biashara mara moja. Ila hii ni ile pesa ambayo haipo kwenye biashara, lakini inakaa pembeni, though na yenyewe inaweza ikatumika kama sehemu ya investment baadaye, lakini unakuta iko pembeni, tofauti na biashara, tofauti na matumizi mengine yote. Yenyewe inakuwa iko maalum kwa ajili ya kuja kukusaidia. Imetokea leo umefukuzwa kazi ghafla, ama biashara imekuja imekufa ghafla, una survive vipi? Ndio inatakiwa ije ijibu hilo swala. Na kupitia mwandishi David Bach, yeye ndo amesuggest kwamba iwepo at least miezi mitatu equivalent na expenses zako. Kwa kama wewe umejipigia mahesabu ukaona mimi kwa mwezi roughly natumia 500,000 kwa mwezi, kwa hiyo at least uwe na milioni 1.5 kwenye account somewhere ambayo ipo kwa ajili ya kukusave ikitokea kuna janga lolote. Kama wewe unajua ni milioni 3 natumia kwa mwezi, basi uwe na milioni hata 10 kwenye account. Though anamalizia kwa kusema kwamba sasa isiwepo tu imekaa, kwa sababu ikiwa tu imekaa unakuwa unakosea, maana hata unakuwa unaenda hata kinyume na Biblia kwa wale ambao wanaamini Biblia. Kwenye kitabu nadhani cha Mathayo 25 mstari mmoja pale wametolewa mfano wale ambao story inasema kwamba master wao aliwapa pesa mmoja talanta zilikuwa 65 zile, mwingine 2, mwingine 1. Huyu mwenye moja huyu alienda kuifukia huyu. Mimi binafsi ndo namfananisha na yule ambaye anaweka pesa sasa kwenye account tu, yeye anataka tu ikae pale. Kwa hiyo pia inakuwa ni kosa, ni lazima hiyo pesa uichukue. Maana hata pale pia kwenye Biblia wametoa mstari mmoja chini yake wanasema kwamba kwa nini hujawapa hata watu wa benki wa wale wakopeshaji, weka basi hata kwa wakopeshaji hizi, nadhani kama government bonds ama nini, ili mradi tu ili iweze kugenerate kitu fulani. Kwa hiyo ndicho hicho amezungumzia, lakini lazima pesa iwe independent, iwe imekaa somewhere kwa ajili ya kukuokoa siku ya majanga. Kwa hiyo ndicho ambacho ninachoweza kukizungumzia hii. Basi na muda wetu naona unatutupa mkono taratibu, tutamalizia discussion chapter ya mwisho, alafu baada ya hapo tuweze kufanya closing remarks. Hebu tuzungumzie kwenye upande wa kutoa. Chapter ya 8 amesema make a difference with automatic tithing. Ninyi mnaonaje kwenye upande wa kutoa? Je, mnadhani kweli inasaidia kwenye kuchangia wewe kuweza kufunguka kwenye masuala ya kifedha, ama ina mchango gani kwenye mafanikio yako? Tuanze na Stanislaus. Wewe unazungumziaje swala la utoaji?
Asante Ezekiel. Mi naona lina mantiki. Sijajua kwa nini alizungumzia hii issue. Japo mimi kwa upande wangu naona iko kwenye kispiritual zaidi, lakini pia ukifuatilia zaidi watu wengi sana waliofanikiwa ni watoaji sana sana, ni watoaji sana. Kwa kuna namna ambavyo unapokuwa unatoa, kuna namna ambavyo unakuwa kispiritual, wanasema unabarikiwa, lakini pia unavyokuwa unatoa unapata fundisho fulani kwa sababu unavyotoa manake unatoa katika group la watu ambao wanahitaji msaada. Kwa hiyo kuna namna ambavyo katika moyo wako unajua kwamba kuna mtu fulani umesaidia, kuna familia fulani umeisaidia, kuna mtu fulani alikuwa na shida fulani umemsaidia. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Spiritually au katika moyo wako unakuwa una imani kwamba kuna maisha fulani ya watu nimeyagusa moja kwa moja. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine naona kabisa kwamba ni njia nzuri ya kuwa katika sehemu nzuri ya kifedha pia. Kwa hiyo naweza nikazungumza kwa namna hiyo. Yeah.
Yes, kabisa. Karibu Evodius, wewe unazungumziaje kwenye umuhimu wa kutoa wakati tukiendelea kutafuta kutajirika?
Asante sana. Mimi nalibariki hili swala. Swala la utoaji ni swala la msingi sana katika kipato chochote unachokipata. Tukienda kiimani zaidi tunasema 10% ya kila kipato unachokipata mrudishie Bwana. Kwa hapo unakuwa kwanza umeimarisha mahusiano yako na Bwana Mungu. Yaani kiimani sasa hapo, kifikra au kiafya ya akili unajikuta kwamba una imani kubwa kwamba chochote ambacho utakutana nacho kwamba kuna uwezekano kikawa soft au ukaweza kukipita kwa sababu umeimarisha mahusiano yako na Mungu, kwamba Mungu mdhulumu fungu lake. Kwa hiyo ni kitu cha msingi. Lakini kitu kingine kwenye utoaji pia kinatukumbusha, kwenye utoaji kinatukumbusha pia kwamba ukifanya mistake katika matumizi yako au katika kipato chako unachopata kila siku, ipo siku nawe unaweza ukawa muhitaji kama hawa ambao unawasaidia kipindi hicho. Kwa hiyo ni kama vile ni reminder kwako kwamba Bwana, sasa hivi Mungu amekubariki kiasi hiki, kwa hakikisha unakitumia vizuri katika namna ambayo hautakuja kujutia mbeleni. Kwamba kitumie vizuri isije ikatokea sasa wewe ndo unakuwa sasa mtu wa kuhitaji huo msaada ambao unawasaidia wenzako. Kwa hiyo ni kama vile nakukumbusha. Lakini kitu kingine katika afya kwenye utoaji mimi naona kama vile inakuimarisha kisaikolojia. Unapotoa unaona kama vile huna deni. Unaweza hata usimrudishie Mungu, lakini ukatoa kwa wahitaji wengine ambao katika level ya familia, katika level ya mtaa, au uko barabarani unakokutana nao, inakuimarisha tu kisaikolojia. Yani unajikuta wewe mwenyewe afya yako ya akili iko tight kwamba hauna deni na mtu, kwamba kile unachokipata unashare na wenzako. Kwa hiyo mimi naona utoaji ni kitu cha msingi, lakini pamoja na kwamba nabariki utoaji, lakini pia mimi ni mtu ambaye nahubiri katika nahubiri kwamba kiasi fulani cha utoaji. Yaani sio utoe tu kwa sababu wewe ni mtoaji unatoa tu. Mimi ni muumini wa kwamba nina kiasi fulani cha utoaji wangu kwa mwezi. Kwa hiyo nikifika pale siendi zaidi ya pale.
Sawa.
Nikiwa chini ya pale basi inaweza labda inaweza itakuwa kwa ajili ya mwezi unaofuata. Kwa hiyo na kiasi changu ambacho nimejiwekea katika utoaji. Utoaji huu nauzungumzia katika michango ya harusi, utoaji katika misiba, utoaji katika sadaka, utoaji katika kusaidia ndugu, na kiasi changu fixed ambacho nimejiwekea kufuatana na kipato changu ambacho nimeweza kukitengeneza. Kwa hiyo huwa sivuki hapo. Kutoa ni muhimu, lakini toa kwa limits. Huwa na limits zako ambazo inaweza ka affect malengo yako. Asante Bwana Ezekiel.
Asante sana, karibu sana. Marius, unazungumziaje wewe hili swala?
Hii tithing imekaa sana sana ni kispiritual kama walivyotangulia kusema, ni kile kitu unachokipata unamrudishiaje Mungu. Lakini pia katika kimtazamo mwingine tukisema kujitoa sio maana ya kutoa fedha. Unaweza ukawa unatoa labda muda wako kusaidia wengine. At the end of the time unakuta kuna wengine wataona kuna sehemu kuna kazi labda, au kuna sehemu kuna issue fulani ukifanya unaweza ukapata fedha. Nani anaweza kukidhi nafasi hii? Fulani anapenda kujitolea. Kwa hiyo ile impact ya wewe kujitoa kusaidia wengine hautoiona hapo hapo, unaweza ukaja kuiona katika kipindi cha baadaye, sio lazima uione hapo hapo. Ni hayo machache.
Asante sana. Karibu brother Yared, unazungumziaje hili swala?
Brother Yardi, kumbuka ku unmute microphone kama upo na sisi.
Nawapata vizuri.
Karibu sana.
Nimeona mada nzito nzito ya tithes. Heri kutoa kuliko kupokea. Those are ndo malezi tuliolelewa
Kabisa.
Na of course ni tumeshuhudia kwamba mkono unaotoa ndio unaopokea, ila kuna namna fulani ambavyo kitabu ukisoma nadhani chapter 8 ameingia deep sana na kuliweka vizuri, japo mwenzangu amesema limekaa kiimani. Sasa sisi wenyewe tumezaliwa kwa imani. Sisi wenyewe tumezaliwa kwa imani. Kwa hiyo ndugu yangu, kazi ukiangalia hii ya kutoa, yani uko sahihi kabisa kwamba labda tujifunze namna ya kutoa, namna nzuri ya kutoa ili iweze kutusaidia kuweza kumove.
Aisee, asante sana. Brother Dennis, Unazungumziaje?
Yeah.
Kama walivyosema wengine, ili suala la kutoa limekaa kiimani kidogo. Kwa hiyo mimi naweza nikagusia kidogo na kwenye kiimani kwamba kuna mstari kwenye Biblia unasema kwamba mali yako ilipo ndo moyo wako ulipo. Kwa hiyo kile kitendo cha kutoa, kwa mfano umetoa kanisani, sio kwamba Mungu anahitaji sana ile 10% au ile kiasi ambacho umekitoa, ila ile kutoa kama unavyosema mali yako ilipo ndo moyo wako ulipo. Kwa hiyo unapotoa inakuhumble ujue kwamba kuna wengine wanahitaji au kuna shughuli za kikanisa zinahitaji hiyo hela. Kwa hiyo inakufanya kwanza kwa Mungu anajua kwamba moyo wako upo ingawa unafikiria mali yako, lakini unagundua kwamba hiyo mali imetolewa na nani. Kwa hiyo nafikiri kwenye kidini kama unavyosema moyo wako, mali yako ilipo ndo moyo wako ulipo. Kwa hiyo unapotoa unajua kwamba imewasaidia watu wengine, at least inakufanya unakuwa unajihisi una umuhimu fulani kwamba kile kitu unachokifanya, mali unayoipata angalau kuna kiasi fulani kinaenda kufanya kazi fulani, kinaenda kusaidia watu wengine. Kwa hiyo kwenye swala la utoaji na nafikiri watu wengi sana kama ukinotice, ukifuatilia, mimi nimeshaulizia watu kadhaa ambao kwenye hizi changamoto za finance, naambia labda na changamoto hii nashindwa, yani naona kwamba nashindwa kumanage vitu vyangu vizuri. Mtu anakuuliza kwamba hivi unatoa kweli fungu la 10? Au experience ya watu kadhaa ambao nimewahi kuongea nao wanakuambia kwamba alipoanza kutoa alianza kuona kuna mwanga fulani na alianza kuona kabisa kwamba kuna vitu fulani vinabadilika. Kwa hiyo kutoa ni muhimu kwenye kusaidia watu wengine na pia kwa swala la kiimani ni muhimu pia. Ingawa pia inabidi kuliangalia katika mtazamo wa pili pia kwamba kama Ezekiel ulivyozungumza, una mzazi wako anaumwa na una ndugu yako ana harusi hapo. Kwa hiyo lazima pia nao uliangalie, sio kwa sababu unatakiwa kutoa utoe tu bila mpangilio. Kwa mfano pia nilizungumzia kidogo nyuma tulipokuwa tunaongea kwamba familia zetu za Kiafrika, most of the time unapopata kipato unakuta kuna watu wengine nyuma yako wengi ambao wana expect wewe uwe daraja la wao kupata mafanikio. Kwa hiyo pia usipokuwa makini unaweza ukashangaa kwamba hela yote unayoipata inapotea. Unasema kwamba unasaidia, lakini pia na wewe mwenyewe unakuwa haujisaidii. Kwa hiyo unabidi uwe makini. Kutoa ni muhimu sana. Kutoa ni muhimu, lakini pia inabidi tuangalie tunatoaje na tuangalie na sisi tunajijenga vipi Ajili ya generation, kwa ajili ya watoto wetu na wajukuu zetu. Kwa hiyo nafikiri swala la kutoa ni muhimu, lakini pia tunabidi tuliangalie kwa umakini.
Asante sana, asante sana. Na basi kwa kumalizia pia comment kwenye hii topic, mwandishi mwenyewe kwenye kitabu chake anasema kwamba we make a living by what we earn. We make a life by what we give. Kwa hiyo kwa mwandishi sambamba na hili jambo kuchukuliwa kwamba ni la kiimani zaidi, lakini pia naweza nikaliongezea kwamba ni jambo la mtu kufahamu maana ya maisha, kufahamu maana ya maisha pamoja na kuweka maana kwenye maisha, kwa sababu unaweza kuwa unatafuta kila siku na pia mwandishi amezungumza kwamba unaweza kuwa unatafuta kila siku pesa, ila kila siku unaweza ukawa ni mtu ambaye huridhiki na usijue kwa nini huridhiki. Ndio maana unaweza wewe ukawa unalipwa 100,000 ukatamani sana kwamba ukipata 200,000 utajisikia vizuri. Ukilipwa 200,000 unajikuta utafurahi mshahara wa kwanza, wa pili, wa tatu, mambo yanarudi kuwa normal. Utalipa milioni 2, utalipa mpaka milioni 10. Ndio maana inafika pointi hata yule anayelipa milioni 10 hatosheki, anatamani kulipa zaidi. Kumbe bado hajaridhika, moyo wake haujaguswa na kitu fulani ambacho kinaweza kikamtransform maisha, ila kupitia utoaji. Utoaji ndio unaokuja kukubariki. Ikifika mahala ukaona sio lazima ukagusa watu milioni 1, lakini ukapata mtoto mmoja ambaye alikuwa hana chakula, hana mama, hana baba, ukambariki yule mtoto akapata shule nzuri, akafaulu, akafanikiwa na akafanikisha wengi, kwako itakubariki sana kuliko kupokea mshahara wa milioni 10 au milioni 50. Na ndipo maana ya utoaji unapokuja. Kwa hiyo ni ile hali ya wewe kuamua kukaa kwenye nafasi ya kufanya mabadiliko. Kwa hiyo iwe ni kwenye kutoa fungu la kumi kanisani, iwe ni kwenye kutoa kwa wagonjwa, iwe ni kwenye kutoa kwa watoto mayatima, lakini yote kama wewe unafanyika kuwa njia ya baraka, kwa sababu wewe umebarikiwa na umebarikiwa, unalo jukumu la kuhakikisha kwamba hizi baraka zinakuwa channeled kwa wale ambao wanakuwa less privileged.
Asiyefunga mlango. Huwezi kuubana.
Aha, basi wakati unaona muda wetu umeshatuishia, tuna dakika 10 za mwisho. Labda ningetamani pia kupata closing remarks kutoka kwa kila mmoja. Wewe unazungumziaje, ungependa kuambia nini watu hasa kuhusiana na usomaji na unawahamasishaje Watanzania wengine na Waafrika wengine wanaongea Kiswahili kwamba waweze kujiunga pia kwenye hii swala la kusoma? Dakika moja moja tafadhali. Karibu Dennis.
Nachoweza kusema kwenye hili swala la usomaji, mimi nafikiri kama kuna ule msemo unaosema kwamba ukitaka kumficha Mwafrika weka vitu kwenye maandishi au kwenye kitabu. Kwa hiyo nafikiri utamaduni wa kusoma vitabu tofauti na vile vya shuleni hauko sana kwa Kiafrika na nafikiri in general watu wengi sana hawasomi tofauti na vile akiwa shuleni na nini. Kwa hiyo nafikiri programs kama hizi zinatukumbusha kwamba kuna vitu vingi sana vina lack kwenye elimu zetu. Unavyoanza kusoma haufundishwi masuala kama haya ya finance, masuala kama haya ya kifedha haufundishwi. Unaposoma vitabu mbalimbali unapata knowledge mbalimbali ambazo unaweza kuwafundisha wengine, unaweza watu wakaona una apply hizo knowledge, wakaona jinsi unavyofanikiwa, pia ukawa inspire watu wengine kuzifuata hizo knowledge. Kwa hiyo usomaji kama huu ni mzuri sana kwa sababu mitaala yetu ina lack vitu vingi sana ambavyo viko applicable kwenye maisha. Vitu vingi ambavyo unasoma unakuta labda unaweza kuvitumia tu kazini au vingine hata kazi unaoifanya hauta asilimia chache sana ya vitu ambavyo umevisoma labda ndio unavyovitumia. Kwa hiyo inabidi tutengeneze utaratibu na tuimprove utaratibu wa kujisomea, kupata elimu za ziada ambazo zitatusaidia sisi na vizazi vyetu na vizazi vinavyokuja. Kwa hiyo nafikiri tujitahidi kuendelea na utaratibu huu wa kujisomea na kujifunza mambo ambayo tunaweza tuka-apply kwenye maisha yetu na kuwa inspire watu wengine ku-apply kwenye maisha yao kwa ajili ya better generations.
Asante. Karibu Stanislaus.
Yeah, asante Ezekiel. Mimi kusema kweli nilichojifunza, pamoja na kwamba kuna late factors kwenye masuala ya finance, lakini pia kuna late factors kwenye masuala ya muda. Yaani kusoma vitabu kinanifanya kuwa una control sana time, inakuwa very time conscious. Watu wengi wanakuwa wana kisingizio. Nilikuwa nimeona kwenye ile group letu tunasema jamani, muda muda, yani issue imekuwa watu ni muda mara muda, yani tutakuwa tuna complain muda. Lakini always muda ni mwingi sana. Sema tu tunatumia muda kwenye vile late factors, yani kuna vitu vya ajabu sana ambavyo tunatumia muda. Kwa hiyo yani mimi ambacho nitaweza kusambaza pia kwa watu wangu wengi ni kwamba kusoma kitabu kunasaidia sana kucontrol muda. Muda ni mali, muda ni pesa. Ukiweza kucontrol muda you can do anything. Kwa hiyo kupitia hii platform nafikiri nimejifunza vitu vingi sana kwa namna ambavyo unaweza ukawa unaheshimu muda na namna ambavyo muda unaweza ukakulipa na kukufanya ukawafanikiwa zaidi. Ni hilo tu sana.
Kabisa. Asante sana. Karibu brother Evodius.
Asante. Mimi kwenye usomaji kiukweli naweza nikasema usomaji unakuongezea maarifa mapya ambayo ulikuwa hauna kwenye maisha yako. Kwa hiyo unapata maisha mapya, lakini pia unapata experience mpya ya mwandishi. Kama huyu mwandishi ni mtu ambaye sio Mwafrika, lakini tunasoma experience yake ya maisha ya nje ya Afrika. Kwa hiyo unapata experience ya mtu mwingine. Lakini kitu kingine pia inaimarisha kile ambacho ulikuwa nacho. Kama ulikuwa ni mzuri katika budgeting, ukisoma basi na kuimarisha kuzidi au inakuchochea au inakuhamasisha kuzidi kutekeleza swala lako la budgeting. Lakini kitu kingine pia ambacho ni cha msingi kwenye usomaji, usomaji unaimarisha afya ya akili. Yaani unaimarisha afya ya akili kwa mantiki ya kwamba ulikuwa hauna uwezo wa kusoma peji 5 kwa siku, lakini kupitia kusoma vitabu kuiweka kama vile kama rutini kwako, unajikuta una speed ya kuweza kusoma peji 5 ndani ya saa moja, wakati ulikuwa unasoma peji 5 labda ndani ya siku moja. Kwa hiyo hapo ina maana gani? Inamaanisha kwamba umeongeza concentration, lakini pia umeboost memory yako, kwa hiyo inaimarisha afya ya akili. Kwa hiyo usomaji ni kitu kizuri kiukweli.
Asante sana. Marius, una closing remarks gani?
Sasa usomaji wa vitabu kama hivi ni nzuri kwa sababu ukiangalia, tukichukulia kwa nchi yetu kama Tanzania, usomaji ambao uko mashuleni mara nyingi sana ni kwa ajili ya kujibia mitihani, sio ni katika kuapply katika maisha ukihusianisha na vitabu kama hivi. Kwa hiyo ili kupata more knowledge kuhusiana na maisha ni lazima tuwe tunapitia vitabu kama hivi ili kuona changamoto na watu wengine nje wamefanyaje ili wakaweza kufikia sehemu fulani.
Asante sana. Karibu brother Yared, tupe closing remarks. Wewe unaona unahamasishaje Watanzania na watu wengine kwenye kujiunga na utaratibu wa kusoma vitabu?
Mwenyekiti, kwanza nikupe pole, lakini kupongeze kwa sababu mwanzo ni mgumu. Mwanzo ni mgumu, umeona hata kwenye vikao vyetu huwa ni changamoto kidogo, lakini ninaamini kabisa, nimeona hapa tuko 6, natarajia huko tunakoelekea miezi 6 mwaka huko tutakuwa more than labda 100 au 50 mpaka 100 kwa tunanufaika na hii program. Kama tulivyoona kwamba ile kusoma tu sisi wenyewe kupitia hii, kila mmoja ameona kabisa kwamba wapi mimi nimejitahidi kupitia na kusoma kabisa, lakini tumeona kabisa kila mmoja yuko kwenye position gani katika hii program tulionayo, na kila mmoja ameona kabisa wapi tunaelekea, tufanye nini, tujue namna ya kuweza kujinasua. Kwa hiyo my remarks, jamani, tusikate tamaa. Let us concentrate. The way is open for us. Njia iko nyeupe kabisa, inakusubiri wewe tu make decision. Asante sana.
Asante sana.
Basi asanteni sana. Na mimi machache naweza kusema ni kwamba nikumbushe tu kwa nini tuko hapa, lakini pia tuna mpango gani kwenda mbele. Lengo kubwa la kuwepo hapa ni kushirikishana hizi habari njema niseme kwenye mambo hasa ya finance, kwa sababu licha ya kuwa tufanye kwa wale wenye kwenye dini kuwa mwombaji sana, licha ya kuwa unasoma neno sana, lakini pia ukikosa ujuzi wa haya mambo namna ya kuya manage, kwa kweli kila siku kwako itakuwa ni struggle, itakuwa ni struggle sana. Lakini pia hata kwa wale umeenda shule umefaulu vizuri, kama alivyosema Marius, ni vitu vya darasani. Kwa unapoingia mtaani, maana elimu ya darasani ya kusoma physics ya ile quadratic formula haikufundishi wewe kwenye ku make decision kwamba utumie criteria gani una make decision vipi, ama opportunity ya biashara ikipita unaitambuaje. Ile mathematics haikusaidia hapo. Lazima uwe na input fulani za information ambazo zinakusaidia kukuweka mentality fulani au zinakupa mindset fulani ili kuweza kuanza kuona opportunity, kufanya decision properly na vitu kama hivyo. Na hivi vitu unavipata kwenye usomaji wa vitabu, na ndio lengo la sisi kuweza kuwepo hapo. Kwa hiyo tunakuwa tunasoma vitabu kwa mantiki hiyo, tunajadiliana kama hivi, lakini in the future kitu ambacho nitawashirikisha baadaye kupitia kwenye platform yetu ni kwamba ni mategemeo yetu kwamba tusiishie hapa kwenye sisi kuongea na kujadiliana sisi kwa sisi, lakini ifike mahala tuweze kuextend hii service kwa watu wengine, especially wale ambao wako less privileged. Na mimi nimewatarget wale watoto wadogo tufanye miaka 12 mpaka miaka 25. Na kwa nini nimewatarget hao? Kwa sababu mpaka leo tuna struggle financially kwa sababu wengi hatuna mentality za finance. Kiukweli ni kweli tumeathiriwa na colonization, tunaathiriwa na bad politics, lakini bado ukiingia deep hawa ni element chache ambazo tunaweza tukazilaumu wazi, na ni kweli zinachangia kwenye maisha ya shida. Ila ukiingia individually unakuja kukuta kila mmoja ana lack kitu fulani kwenye upande wa finances. Ndio maana licha ya kwamba kuna serikali mbaya, lakini wako watu ambao wamefanikiwa na ni Watanzania kama huyo Mo Dewji, lakini tutasema sawa amerithishwa. Kuna matajiri fulani huko Arusha nasikia wamejenga mpaka shule sijui Kemebos na wapi, na akikusimulia anakwambia ametoka chini mpaka kafika juu. Kwa hiyo wako watu ambao walifunguka wakaamua kufanya mambo. Kwa hiyo ndio licha ya changamoto zipo, bado mtu mmoja mmoja una uwezo wa kuamka katika sehemu uliopo na ukasababisha mabadiliko. Sasa kwa sababu ya sisi kukosa hii hali inafika mahala taifa zima linaanguka. Na generation ambayo tunatakiwa kuilenga ni generation ya watoto wadogo, na watu wengi pia Stanislaus alivyo point kwamba vitu hivyo hatufundishwi shuleni. Wale watoto wa mashuleni wanapaswa kupata sana hizi elimu, lakini hawapati. Wanakuja kupata sasa hivi, hata ukifuatilia hizi motivation speech nyingi zinawafuata watu wazima kama sisi ambao tumeshaingia mtaani tunahangaika sasa tutafute cha kufanya, ndipo wanakuja motivation speaker kutuambia sasa mlitakiwa mfanye hichi mlivyokuwa sekondari au darasa la pili, na sisi tumeshapita huko. Kwa hiyo sisi kwa pamoja, ambapo ninatamani tuje kusonga mbele ni kuanza sasa kulenga ile age group ambayo inasahaulika na ambayo ndio the most important. Kwa hiyo natamani ifike point kama ambavyo tumeweza kujadiliana leo, labda Brother Dennis au Stanislaus umeongelea katika namna fulani, ifike point tuanze kuandaa kama articles, article ndogo, sio kitabu kizima, lakini article ndogo ambayo hata ni chapter moja kwa lugha rahisi ambayo mtoto wa miaka 12 ataielewa. Huyu mtoto wa miaka 12 aanze kujua namna gani ya kutenga fungu la 10 pembeni kwa ajili ya kujiwekeza kwenye biashara. Mfano mmoja ni huyu nani huyu ambaye sasa hivi ni kama tajiri wa tatu wa dunia, Warren Buffett. Warren Buffett yeye anasema ameanza uwekezaji akiwa na miaka 11. Mimi miaka 11, 12, kwa kweli I have no idea. Kitu pekee ninachokiwaza miaka 11 ni kuwa wa kwanza darasani. Ndio ndoto yangu iliyokuwa hiyo. Na kweli nilifanikiwa, lakini look where it got me. I am nowhere because of that. Kwa hiyo lazima ifike point tuanze kuwafundisha hawa watoto kwamba weka 10% ya kwa ajili ya biashara pembeni, weka 10% kwa ajili ya ku give back to the community. Anza kuweka pembeni, kusave for a rainy day.
Kwa sababu hivi vitu vinawahusisha na wao kwamba wanajua ama hawajui. Kwa hiyo na nitawashirikisha, bado naendelea kuandaa hii document, iko mezani.
Nitawashirikisha, bado naendelea
Itakapokamilika basi nitaituma moja kwa moja kwenye platform, alafu tutaweza kuona tunaendaje.
itakapokamilika.
Na pia nimshukuru Brother Yared na kumtia moyo kwamba kwa mimi siwi discouraged kwa mwitikio mdogo wa watu, lakini ninapopata mtu mmoja au wawili wako tayari kuparticipate, kwangu inanipa kubwa sana na najua tutaenda mbele.
Nimshukuru Brother Ali na kumtia moyo kwamba siwi discouraged kwa mwitikio mdogo wa watu, lakini ninapata au wawili kwangu inanipa
Na najua kwa majority ya watu wakishaona effect, wengi wengi naweza nikasema wako success oriented, huwa hawa respond until they have seen the effect kwanza.
najua kwa wakishaona wengi naweza nikasema success hawa respond until they
Kwa hiyo wengi tukiweza sisi wachache tukafanya jambo wakaona limefanyika, then they will join us in the future.
sisi wachache tukafanya jambo wakaona limefanyika,
Hicho ndicho kitu ambacho nakifahamu.
Sure kabisa.
then they will join.
Yes, ila zaidi ya hapo niwashukuru sana kwa kuweza kujoin.
Sure.
Tutaendelea kudiscuss pia kwenye group tufanye hizi meetings kwa frequency gani, tutajulishana kwenye group.
Na zaidi ya hapo niwashukuru sana kwa kuweza kujoin. Discuss kwenye group meetings
Yeah, lakini zaidi ya yote niwashukuru sana na niwatakie weekend njema na mapumziko mazuri.
yeah, lakini zaidi ya yote niwashukuru sana niwatakia weekend njema.
Barikiwe sana.
Amina, amina.
Familia zenu tafadhali.
Barikiwe sana.
Amina, amina.
Asante, asante.
Amina, amina.
Asante, asante. Basi bye.
Amina.
Asante, asante. Asante, asante. Basi.